Alaikum, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa ZamaradiMketema na hii ni exclusive interview, na siku hii ya leo nina furaha kubwa sana kukutana na wewe kwa siku nyingine na mara nyingine tena. Na siku hii ya leo furaha yangu imezidishwa na mgeni ambaye niko naye, na huyu ni mmoja wa watu ambao naweza nikasema ni wakubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwa upande wa michezo. Ni mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema amebadilisha mchezo katika namna kubwa sana na ameweza kufanya upande wa football uheshimike katika namna kubwa na kuweza kujitolea mashabiki. Naomba nikiri, mimi ni shabiki wake, pamoja na kwamba sio shabiki wa timu yake. Unataka kujua ni nani? Endelea kuwa hapo, exclusive interview. Naitwa Zamaradi. Yes, siku hii ya leo tuko na Haji Sunday Manara, mmoja kati ya aliwahi kuwa mtangazaji, aliwahi kuwa kwenye vyama, lakini ameweza kufanya vitu vingi sana, ila kwa sasa anatambulika kama msemaji wa Simba Sports Club. Ndio niko naye siku hii ya leo, kakaangu, mshikaji wangu wa karibu. Mambo vipi?
Alhamdulillah,
Mzima kabisa.
safi mambo.
Safi tu, hongera kwanza kwa kazi nzuri kabla ya yote.
Asante, asante, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunakutana kwenye vitu vingi, tunafanya mambo mengi, lakini hatujawahi kuongea kwenye interview kama hivi. Nikaona si vibaya nikutafute tuweze kujua mambo mengi kuhusiana na wewe.
Yes, hatujawahi kufanya interview mimi na wenzangu. Tunazungumza mambo mengi lakini sijawahi. Unajua wakati mwingine nikiwa naona naweza nikafikiria labda nishawahi kufanya hivi. The way jinsi mnayotulia, lakini hujawahi, ndio interview ya kwanza, basi kusikiliza wenzangu.
Haji, umehojiwa na watu wengi sana, umefanya vitu vingi, lakini mimi leo natamani kabla hatujaenda huko mbele, mengi ambayo unaongea ni kuhusiana na timu yako, kuhusiana na mpira, kuhusiana na yale ambayo yanaonekana. Lakini mimi natamani kumjua Haji kwanza kabla hatujaenda mbele. Haji ametokea wapi? Haji alianza wapi? Haji ni nani? Haji amefanya nini mpaka tunamuona Haji huyu ambaye leo akiongea kila mtu anakaa na kumsikiliza?
Haji ni Mtanzania, nimezaliwa Dar es Salaam, ingawa na unajua wakati mwingine katika watu wachache hawajui eneo sahihi la kuzaliwa, mimi mmoja wapo.
Kivipi?
Mama yangu alozaa anasema nimezaliwa Amsterdam. Baba yangu anasema nimezaliwa Dar es Salaam kwa Dr. Khan. Sasa huwa wananichanganya hata mimi mwenyewe. Kwa kifupi ni Mtanzania, nimezaliwa, ichukuliwe kwamba nimezaliwa Dar es Salaam, hospitali ya Dr. Khan, maeneo ya Kisutu mjini, miaka kadhaa imekwisha. Nimesoma IST level nursery school, nadhani nilianzia pale standard 1 na 2, yes, International School of Tanganyika Masaki.
IST kwa maana International School of Tanganyika.
Baadaye nikaletwa shule moja inaitwa Mnazi Mmoja, niko naangaliana na ofisi ya CCM makao makuu Lumumba pale. Baadaye nikaenda Bunge Primary School ambapo nikamaliza standard 7 Bunge. Baadaye nikapelekwa boarding school Mbeya Chimala O level. A level nimesoma Mzumbe High School. Baada ya hapo kidogo nikaingia mtaani kama mwaka miaka miwili. Baadaye nikaelekea South Africa nikafanya mafunzo yangu ya public relation kwa muda wa miezi 18, nikapata certificate. Nikarudi Tanzania nikaja kufanya kazi kwenye, kwanza nilifanya kazi kampuni moja inaitwa Sportex Limited, iliyokuwa inajishughulisha na mambo ya branding, sports na nini. Mwanzoni mwa karne hii nilikuwa mvulana bado mdogo sana. Alafu nikajiunga na kipindi fulani nilifanya Radio 1 nikiwa kama football commentator, kwa na Godwin Gondo ambaye sasa hivi DC, na baadaye Isaac Gamba marehemu, na sometimes kina Kitenge. Lakini baadaye nikajiunga na Radio Uhuru kama mtangazaji, nilifanya kwa muda mrefu kidogo mpaka nilipochaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam.
Baadaye chama changu kanipeleka kusoma China, kuongeza maarifa kidogo, hususan masuala ya siasa, habari na propaganda. Nilikaa kwa miaka 2 nikichukua taaluma ambayo leo naifanyia kazi, na baadaye kurejea Tanzania, na katika kipindi kifupi baadaye 2015 Januari ama February, klabu ya Simba ikaniomba nifanye kazi kama media officer wao na spokesman. Kwanza ilikuwa ni ngumu kukubali kwa sababu nilikuwa nimekaa nje ya football kwa mbali, kwa muda mrefu kidogo niko nje ya football, ukiacha kipindi ambacho nilichokuwa mtangazaji na mchambuzi, kwa nimekaa kama miaka 7 8 siko kwenye football, sijui industry inaendeshwaje. Alafu Simba ni klabu kubwa sana, nikaona ni changamoto, lakini kwa sababu nilikuwa na passion na football na passion na club, kama okay, it's fine, ngoja nilijua mwanzo nitafanya tu kuwawekea mazingira mwaka mmoja mazuri, alafu lakini baadaye nadhani tukaridhiana wote, ndio mpaka leo nipo.
Okay. Kabla hatujaendelea mbele, kwa sababu najua babako ni Yanga, ni Yanga damu. Nataka nirudi nyuma kidogo hapo, kwa sababu umezungumza kuhusiana na kuzaliwa Amsterdam, kuzaliwa kwa Dr. Khan. Ni utani ambao wanakutania au ni kitu ambacho kilitokea kwamba ulizaliwa Amsterdam? Yaani ilikuwaje mpaka ilichanganyika?
Babangu alikuwa akicheza mpira Ulaya miaka ile, akicheza Holland, FC Heracles.
Mm. Mm. Mm.
FC Heracles ipo kama kilomita, msimake juzi nilikuwepo hapo, ni kama 400 kilometers au 300 kutoka Amsterdam.
Mm.
Inasemekana wakati anacheza kule ndio mwaka ambao mimi nimezaliwa na mama alikuwa naye kule,
Mm. Mm.
lakini labda sijui kuna siasa zinazofanywa, najua nchi yetu hii, sijui tuwasema siku moja, labda waliogopa hivyo
Uraia. Mm.
labda sijui, I'm not sure, labda waliogopa hivyo wazee wangu, lakini mi sioni shida kwa sababu mimi ni Mtanzania tu, hata kama ningezaliwa kokote, uraia wangu, baba yangu ni Mtanzania wa kuzaliwa, mama yangu Mtanzania wa kuzaliwa, na mara mi labda, lakini mimi ni Mtanzania tu, natumia passport ya Tanzania, nimefanya kazi kwenye vyombo vya Kitanzania na sio Mtanzania wasiwasi, Mtanzania mzalendo wa nchi yangu ambaye nimetumikia chama ambacho kinatawala kwa nafasi kubwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam ya kisiasa, lakini nimesomeshwa na hicho chama.
Mm. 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 Mm.
Leo watu wengi hawajui haya ninayofanya ni kutokana na mafunzo thabiti niliyopata ndani ya uongozi wa chama, lakini na kwenye mafunzo ambao walinipeleka kwenda kusoma. Kukaa CCM kama katibu mwenezi wa mkoa, unakutana na viongozi wengi, kamati za siasa za mkoa zinakutana every month, na kwa siasa za Dar es Salaam miaka ile zilikuwa ndo upinzani umewaka moto.
Ambao mm.
Kwa hiyo kila wiki mbili mnakutana, na mimi ndio mwenye jukumu maanake ukiwa katibu mwenezi wewe ndio una jukumu la siasa za mkoa, wewe ndio una jukumu la kuhakikisha utekelezaji wa ilani ngazi ya mkoa unaosimamia wewe.
Mm.
Sasa wewe unajua na mimi historia yangu nilivyo, kwa hiyo kulikuwa ni miaka ile ya pilika, lakini nashukuru Mungu, wakati nilipokuwa mwenezi wa mkoa nilishinda kata zote 72 za mkoa wa Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Yaani upinzani sikuachia hata kata moja. Sasa hivi wanaongoza hata baadhi ya manispaa. Mimi wakati ule nisema hapana, timu yetu sisi hatukubali.
Mm.
Kata zote 72 na majimbo yote 7 tulichukua yote kwa 100% ninazungumzia, sio 99.
Mm.
Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa na mimi nilikuwa na utaratibu mmoja ambao walinifundisha vile wa China na ndio naufanya sasa.
Mm.
Kuna aina kuu nne za propaganda, lakini niseme mbili maarufu.
Mm.
Propaganda watu wengi wanadhani ni uongo. Propaganda manake sio uongo.
Mm.
Propaganda ni vile unavyokielezea kitu, aidha kwa nia ipi. Sasa ipo propaganda inaitwa propaganda nyeupe, white propaganda.
Mm.
White propaganda ni kumwelezea Zamaradi alivyo, mazuri yake, kuelezea labda utekelezaji CCM inajenga barabara, standard gauge, Kufufua ITC, yani positive ndio nilikuwa mimi, hiyo ndio ambayo hizo ndio siasa safi.
Yaani una deal na positive. Mm. Mm.
Ndio maana mimi Simba leo naelezea mazuri yake, imekuwa bingwa mara hivi, imefika Champions League, yani na wapamba wachezaji wetu, zile white propaganda. White propaganda faida yake, ukimpata fan mpya au mwanachama mpya anaingia moja kwa moja. Black propaganda ataingia kuna siku tunakumbe uongo.
Ambao black propaganda ndio ikoje?
Yes, ni mambo. Black propaganda ni nzuri, ni kitu na propagate, lakini tatizo lake ni moja, yaani ule uongo haudumu kwa muda mrefu. Yaani mtu atakubali leo, lakini baada ya miezi minne mitatu, mwaka inashuka. Waliitumia kina Sahaf, Hitler. Sahaf alikuwa anasema na maderaya zaidi ya 1000 hapa na vifaa vya kuwapiga, vifaa vya kijeshi vya kuwapiga Marekani ndani ya siku nzima, naweza nikaiteketeza Amerika nzima, mpaka wamemuokota mwenyewe chini ya uvungu, waziri wa Iraq. Kwa hiyo ni black propaganda kwamba alikuwa anafanya uongo tu, lakini white propaganda ni kuelezea vitu positive ambavyo mimi navifanya na wakati ule tulifanya sisi. Kwa hiyo mimi ni mzalendo no matter wapi nimezaliwa.
Na okay, nimeona katika moja kati ya shule ambayo umesoma ni haishikiki kidogo, IST, International School of Tanganyika. Imekuwaje kutoka IST labda mpaka Mnazi Mmoja hapa katikati labda?
Babangu was the star, unajua, yani was the biggest star in the country.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na maisha mastaa yanapanda na kushuka, yanapanda na kushuka.
Mm.
Hasa wakati ule alikuwa mchezaji mkubwa, alikuwa analipwa hela nyingi, akata mpira Holland, baadaye akaenda Dubai, baadaye akaenda Amerika, na ile baadaye Austria.
Mm.
Sasa nategemea kipindi na mzee wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, alitulea katika uwezo aliokuwa nao.
Mm.
Yaani mimi nimeishi katika maisha tofauti, nimeishi katika maisha ya mtoto wa hadhi, kwamba likizo naelekea Europe, likizo naelekea Dubai, alafu nimeishi mtoto wa kawaida, wa maisha ya kawaida. Ni kweli unasoma shule ya halali, mzee anakuwa na uwezo huo, baadaye ule uwezo labda unapungua. Unajua maisha ya wacheza mpira yalivyo.
Mm.
Nategemea, lakini bahati nzuri sisi watoto wake tulikuwa tuna cope na mazingira haya, yani tulikuwa tuna cope kabisa. Yani mimi kusema kweli, rafiki zangu wa wale utotoni wa mashuleni walikuwa ni wale kwanza watoto wa mabalozi.
Mm.
Unajua ile nasari na mpaka unaanza standard, watoto wa mabalozi IST zamani wanasoma, yani hakuna, yani labda baadaye unakwenda Mnazi Mmoja unakutana na watoto wenzio wa Kariakoo.
Mm. Mm.
Imagine mimi lakini naishi Kariakoo, yani unajua mpaka wale watoto wenzangu walikuwa wananishangaa hivi Kariakoo. Kwa mfano nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Eric Mwenda, nadhani yupo, ni kijana alikuwa maarufu hapa mjini. Eric alikuwa hajawahi kufika Kariakoo wakati tunasoma primary.
Mm.
Anaambia Kariakoo mimi baba aliwahi kunipeleka, anataja sehemu gani? Kwa Malapa, mtaa Lumumba.
Ambao ni Buguruni.
Lumumba ambaye ile sio Kariakoo, ile bado Lumumba tayari Ushuani.
Mm.
Mimi nakaa Kariakoo ile kibibi bibi.
Malapa sio Buguruni au Malapa?
After kulikuwa na sehemu inaitwa kwa Malapa, mtaa Lumumba na Tandamti.
Mm. Mm.
Alikuwa anauza ice cream. Huyo mzee Malapa alikuwa na dingo lake liko mtaa Lumumba, anauza ice cream.
Mm. Mm.
Kwa zamani sehemu za center za ice cream ni chache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo baba yao alikuwa anawapeleka. Mwenyewe alikuwa anaona pale ndo kafika kweli Kariakoo. Lakini mimi nasoma na watoto vile vile ambao wazazi wao wakati walikuwa mawaziri. Mfano mimi nasoma na watoto wa mzee Mirabu, Mirabu wakati ule ndio governor wa Benki Kuu, au watoto sio makatibu wakuu wa wizara. Mimi babangu hana cheo chochote, ni mcheza mpira tu, lakini alikuwa star maarufu.
Mm.
Wanaitwa na magari kama nilivyokuwa naitwa na mimi, unaelewa? Na wakati mwingine mimi likizo wao wanakwenda vijijini, mimi nakwenda Europe. Maisha ndio ilikuwa hivyo, lakini baadaye maisha yakabadilika, yakawa ya chini.
Mm.
Baba yangu tena uwezo umepungua, mpira hachezi tena, unajua na maisha mastaa kipindi chake na kwa kifupi. Kwa hiyo unamaliza primary napelekwa boarding school Mbeya. Chimala, nikikwambia chakula kinatolewa rakaa hizi mbili, asubuhi hamna uji.
Mm.
Wanachemsha maji ya moto, unachukua mwenyewe majani yako ya chai, unaunga na sukari yako. Vitumbua vinauzwa kwa kijijini. Sasa kule unavuka barabara na kwa kuna shilingi 5, shilingi 20 ni bajeti ya siku. Kwa hiyo vitumbua vyako vinne na mchana ni ugali unasongwa tu kwenye pipa hivi limekatwa.
Watu mnakula.
Basi na mboga ya majani ilikuwa ni makabichi yale yanachambuliwa, sio anakukatia kama nyumbani.
Mm. Mm.
Basi ni mchana na jioni, miaka 4 hakuna ubwabwa, ni siku ya graduation tu, only siku ya graduation.
Mm.
Nilikop Weza kuenjoy na amenifundisha yale maisha.
Mm. Mm.
Chemli nasomea hakuna umeme miaka 4 na nilikop na niliona ni maisha ya kawaida na amenifundisha.
Malezi ambayo umepata kwa baba yako yamekufanya wewe uwe baba wa namna gani kwa watoto wako? Sababu najua una watoto, japo sijui ni wangapi, ningetamani kujua pia.
Wala nina watoto watatu.
Mm.
Maisha niloishi, of course hayo alinifundisha baba, lakini mimi kwa kipindi kirefu nimeishi na bibi yangu, mama yangu vile vile.
Mm.
Marehemu bibi yangu ndo nilikaa naye kwa kipindi kirefu, sababu wazazi wangu baada ya kutengana, wakati nadhani naanza sekondari, kwa muda mrefu nilikuwa naishi na bibi yangu mzaa mama.
Mm.
Yaani maisha sasa ya kuanza kuingia katika, unatoka katika utoto ule miaka 14, 15, teenager, nimeishi sana na bibi yangu. Yale maisha ya kukua. Kwa baba nimejifunza, baba alikuwa anapenda sana watoto wake. Alikuwa mtu wa bata kwa watoto wake.
Mm.
Alhamdulillah. Yaani mimi utotoni, bata lile la utoto lile.
Umelila.
Jumapili ile kwamba mnachukuliwa na gari mnaenda Mbudia, Dina Bahari Beach.
Mm.
Hiyo nakwambia 80s. Unajua ile maisha hayo, alhamdulillah.
Mm.
Yaani ametulimbua, ametutoa ushamba tukiwa wadogo.
Mm.
Yaani hakuna mtoto wake ambaye ni limbukeni. Kwamba sisi udogoni weekend tunakwenda Mbudia, weekend tunakwenda kula Bahari Beach. Mama yetu mchana atuchukua mchana, labda katikati tu ya wiki anakupitia shule tunakwenda kula Kilimanjaro.
Na kutengana kwa wazazi wako hakukuathiri kwa namna yoyote?
Kuliniathiri sana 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 kupita pengine labda kuliko mtoto yote.
Mm. Mm.
Inaaminika mimi nilikuwa na akili sana darasani.
Mm.
Na najua sababu mimi unajua nilikuwa hakuna swala la namba mbili.
Mm.
Zama, si kwamba najisifu, yani shule ilikuwa hakuna swala la namba mbili.
Mm.
Lakini kutengana kwa wazazi wangu kulinifanya niwe na utoto unawaza vitu vingi, hiki unakosa, nikaanza lakini ilikuwa ni hatari sana. Yani mimi ni wale watu wa A+ darasani.
Mm. Mm.
Ukienda kwenye rekodi zangu zipo. Lakini nikawa nimeanza kulose kusoma, nikawa sipendi kusoma. Alafu nilikuwa utoto una take advantage kwamba baba huko akwambia niko kwa baba, huko kwa mama, huko naongopa hiki.
Mm.
Unajua utoto ni mbaya sana kusema kweli.
Mm.
Kutengana kwa wazazi kuna athari kubwa kwa watoto, hasa kama wanakuwa bado hawajawa wakubwa. Kiasi cha mimi ndio kwanza nilikuwa naanza form 1, iliniathiri sana. Yaani mimi sioni kwa nini mimi mpaka leo sikuwa profesa kama wazazi wangu wangeendelea. Sababu nilikuwa napenda mambo makubwa, kuwa labda ni daktari bingwa. Unajua mimi nilikuwa shule nilikuwa naitwa challenger boy. Hebu fikiria darasa la 6 la 7, mwalimu wangu mkuu, Mwalimu Masasi, Mama Masasi yuko hai mpaka leo, alikuwa ananiita challenger boy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wa darasa 7 washamaliza sasa 85 tunaingia. Kwa hiyo kuna walobaki shule darasa la 6, la 5, la 4.
Mm.
Mimi nilikuwa la 4 85. Kwa hiyo 86 wanateua viranja wapya, wakasema tumchukue Haji.
Mm.
Mdogo sana, nadhani nilikuwa less than 10 years.
Kwa hiyo uongozi ulianza zamani.
Yes, wakanambia, wanaita staff, walimu wamekaa hapa. Je, tukikupa ukiranja utafanyaje? Unajua nilisema nini? 86.
Mm.
Si sawa. Mzee Mwinyi alianza, kila rais akija anakuja na yale mambo yake yale, operation zake, wengine sijui ari mpya, mwingine zama za uwazi.
Mm. Mm.
Mzee Magufuli naye na yake. Mzee Mwinyi alikuja na kitu kinaitwa fagio la chuma.
Mm.
Yaani atafagia wala rushwa, na mimi nikasema mkinipa nitafagia, nitakuwa na fagio la chuma shule.
Mm.
Walimu wakafurahi sana, wakaniambia wewe ndio kiranja mkuu. Sasa 85, 86 nakuwa kiranja mkuu wa shule kama bunge.
Mm.
Naongoza walikuwa la 6, la 7, mimi niko la 5. Can you imagine?
Mm. Mm.
Na ni kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana. Kwa hiyo athari ikaja baada ya wazazi wangu kutengana, iliniumiza la. Halafu mimi nilikuwa, unajua mimi mama yangu ananipenda sana.
Mm. Mm.
Yaani kupita maelezo, najua yani ananipenda mpaka, yani mpaka nadhani wale wadogo zangu au dada zangu wanajisikia vibaya. Ananipenda kupita maelezo. Ni yule mtoto ambaye ukiumwa kichwa na umri huo, mama anatoka kwake anakuja kwako anahama. Sasa na nilikuwa niko karibu sana na mama yangu.
Mm.
Kwa hali fulani ilinijengea, unajua mtoto alivyo, ilinijengea kwa baba yangu kutonielewa.
Nahisi haikuwa nzuri sana kusema kweli.
Kwamba ulibase kwa mama.
Yaani nilionekana nimebei sana. Na nimebei sio kwa sababu ya nini?
Mm.
Yaani nilikuwa naambia, unajua mimi ni mtoto ambaye nilikuwa naweza kumwambia baba yangu, hili no, hili sio. Hii hapa unakosea.
Mm.
You did mistake.
Kwa hiyo ukajikuta umeenda kwa mama, mama ndo akakuchukua.
Yaani nikajikuta yes, nilipata hizo changamoto kwamba ni mtoto ambaye nilionekana ni mtoto napenda sana, nampenda sana mama yangu. Mama yangu ananidekeza, something like that.
Ambao mama yeye aliendelea na maisha yake
Mama yangu ameolewa muda mrefu, miaka mingi sasa hivi. Yaani kipindi labda miaka baada tu ya hiyo ndoa, nadhani baada ya muda ambapo na wadogo zangu ni wakubwa sasa hivi wana kazi, wana miaka wanafika 28, 29.
kwa baba mwingine.
Kwa mama mwingine na kwa baba mwingine vile vile wote.
Ah, kwa hiyo una familia huku na huku.
Yaani kwa baba na mama sisi tulizaliwa baba mmoja mmoja watano, mmoja ametangulia mbele ya haki, lakini na wadogo zangu watatu kwa mama na na wadogo zangu wawili kwa baba.
Mm. Na okay. Umefanya vitu vingi sana kwenye historia yako. Umeweza kuwa kiongozi, umeweza kuwa katibu mwenezi, umeweza kuwa mtangazaji, lakini inaonekana nyota yako imeng'aa sana siku hizi ambazo umekuwa ni msemaji wa Simba, naweza nikasema, na watu wamekujua zaidi sasa hivi. Unadhani kwa nini imetokea hivi sasa, hali ya kuwa nyuma pia ulishika nyadhifa kubwa, uliweza kufanya kazi kwenye vituo vikubwa na uliweza kuwa katika position ya kuwa Haji huyu ambaye tunamuona sasa hivi?
Kwanza niseme alhamdulillah, lakini zama, to be honest, mimi kwanza naona kama watu wanaona nimekuwa maarufu hivi sasa, naona mimi ni kama nilichelewa. Kuna changamoto za kimaisha zilinipitia wakati niko kwa CCM, nadhani zilirudisha nyuma. Tayari nyota yangu ilishaanza kung'aa, ingawa sikuwa maarufu kwa maana wakati ule mitandao ya kijamii haikuwa mikubwa, lakini kwenye jamii ya Watanzania wanasiasa wanaojua nilikuwa tayari niko very popular, kwa sababu nilikuwa nazunguka nchi hii kuifanyia mikutano ya siasa na kwenda kwenye makampeni nazunguka, lakini bad luck wakati ule hakukuwa na social media.
Walikuwa wanakufahamu. Mm. Mm.
Inawezekana labda ningekuwa popular kwenye level hiyo, lakini nilipokuwa mimi sasa hivi sio ndoto zangu.
Mm.
Yaani mimi umaarufu sio ndoto zangu. Yaani sina yaani sijawahi kufikiria umaarufu huu. Mimi nafikiria umaarufu wa kidunia.
Mm. Kama upi?
Yaani mimi nafikiria nafikiria ninavyo vitu ambavyo naweza nikafanya dunia ikajua kuna mtu kafanya kitu.
Mm.
Yaani kwanza nilikuwa kwa ule ningeweza kuwa mcheza mpira mzuri vile vile ambaye labda ningetambulika, lakini sijui kwa nini sikuwahi kuimba.
Unahisi wewe ni mwimbaji? Una hicho kipaji Haji?
Yaani unajua huo wakati, unajua siku moja nilikuwa na msanii mmoja mkubwa, sitaki kumtaja.
Mm.
Nikawa namwambia hii unachoimba kinatakiwa ukifanya hiki. Kwa mfano nilikuwa nampa. Akaniuliza yes. Ningeweza kuimba, yani zama nikiamua kuimba, naamua kuimba, naimba kabisa katika level ile ile unaimba kina Diamond.
Mm.
Inawezekana nisiweze kucheza. Kitu ambacho mimi sikijui, sijui kucheza, nabahatisha, na dance hivyo hivyo.
Nakuonaga lakini una dance. Eh. Eh.
Lakini when it comes kwenye kuimba, inawezekana labda mimi nafanana kwenye tone labda na Ali.
Alikiba.
Yes. Na namzidi.
Mm. Unamzidi Alikiba.
Yes, by far. Anajua Ali.
Eh.
Anajua.
Kuna nyimbo yote ya Ali ambayo unaweza ukaimba ambayo ikatuonyesha hicho kitu?
Sitaki niimbe hapa. Sitaki, nataka niwe surprise watu na kipaji nitakapoingia
Eh, kidogo tu, yani wimbo wowote tu, wimbo wowote tu, wimbo wowote.
Eh? No, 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 no.
What's your favorite?
Nataka
What's your favorite kwenye nyimbo za Ali?
mimi kwanza mimi ujue wote hawa wanaimba vizuri na
No, nazungumzia kwenye umesema kwamba ni kama Ali, yani kwenye kuimba. Sasa natamani kujua kwenye wimbo gani wa Ali ambao ukiimba unajiona kama yeye au kwamba umemzidi.
siwezi kuwa yeye, namwacha.
Eh, eh. Koroma. Ehe.
Nyimbo nyingi kusema ukweli, lakini nyimbo yake ya ile nadhani ile ya Kigoma inaitwa nini? Anaimba mwanamke wa Kigoma,
Cinderella, eh?
Cinderella I think so.
Eh.
Yes. Ambayo ndio kama zile nyimbo zilizomtoa.
Eh, yeah.
Nadhani ile ilikuwa nyimbo nzuri zaidi.
Mm.
Aliimba kwa toni kubwa.
Natamani kusikia kidogo Ali. Kidogo. Yaani leo nipendelee mimi. Kidogo.
Sipendi kuimba kwa sababu gani unajua? Ngoja nikwambie.
Eh, eh.
Na nachokiandaa hivi sasa kitaharibu.
Kidogo tu, kwa sababu tayari umeshaongea, there's no way out. Yani kidogo, yani sehemu kidogo, sio lazima iwe nyimbo ya Ali, nyimbo yoyote ya msanii yoyote ambayo unamtaka wewe, lakini kipande kidogo tu, yani nataka nisikie hiyo. Huenda kweli tumekaa na kipaji hapa alafu kinapotea.
Zama, ngoja nikwambie Zama, siwezi kukatalia kitu, lakini nikwambie kitu.
Eh, eh, eh,
Yaani tumekubaliana na kampuni ambayo nakwenda kufanya nayo kazi.
eh,
Nikijaribu kuimba hivi sasa na watu wakanisikia, ndio maana niko tayari kucheza kwa sababu sijui kuliko kuimba.
eh.
Kuimba nataka ni wafanyie surprise.
Watu wakikusikia itakuwaje?
Wanaweza yani nitaharibia soko langu.
Eh,
Kuna soko kubwa tunaliandaa. Yani of course sitaki kuwa mwanamuziki, kwani sina dreams za kuwa mwanamuziki, lakini naimba just for fun, leisure tu naimba kwa mradi, sababu kitu ambacho nakijua.
for fun.
Na kwa nini mimi najua kuimba? Mimi nimesoma madrasa vizuri, nilikuwa naimba kaswida.
Mm. Mm.
Ali anajua kuimba kwa sababu amesoma madrasa. Madrasa yenyewe yetu sisi. Na mimi sio nimesoma naye Ali, nimemsomesha.
Nimesoma wote. Mm.
Nimemsomesha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Nimemsomesha. Najua alikuwa anajua kuimba toka mdogo. Yaani unajua ile mnaenda maulidini, leo kuna maulidi kwa kina Mketema, watoto wa madrasa wanaokuwa na maulidi na wachagua mimi, Ali lazima nimchague kwa sababu alikuwa anajua kuimba. Sumali lazima nimchague, anajua kuimba. Sasa hawa wanajua kuimba, mimi mwalimu wao nitakuwaje?
Hatari kabisa.
Nadhani labda upate picha. Hawa wanajua Suma, unamsikia Suma anavyoimba?
Yeah.
Unamsikia Ali anavyoimba?
Eh.
Hawa wamekuwa katika mikono yangu. Sasa mimi nitakuwaje? Ndio maana naambia acha nitawa surprise muda si mrefu.
Na okay.
Dunia itakuwa itashangaza.
Sawa sawa, bado tuko na Haji Manara na hii ni exclusive interview. Tunataka kujua mengi kuhusiana naye. Ameshakwambia kwamba ana vipaji vingi sana ambavyo anavyo ameviweka kwenye draw, lakini siku ambayo akivifungua dunia itasimama. Tukirudi kwenye, niliongea na Shaffih Dauda ambaye mnaonekana mnakuwa na majibizano ya hapa na pale. Kuna kitu ambacho aliongea kwenye interview ambayo nilimhoji na akazungumza mlivyokuwa ni Rwanda, sijui, sina hakika, ni Kongo ya ulitaka kumrushia ngumi na ni kitu ambacho mimi mwenyewe kilinishtua, nikasema nini ambacho kimetokea.
Kongo.
Of course tulimsikia upande wake na nadhani na wewe pia ulimsikia. Natamani kusikia kutoka kwako, ilikuwaje mpaka ukataka kumrushia ngumi au ulirusha ngumi kwa Shaffih, ilikuwaje? Kwa sababu tulihisi ni mambo tu ambayo yanakuwa kwenye mitandao, hatukujua kama mpaka mnaweza mkashikana mashati katika namna hiyo.
Shafi kwanza ni rafiki yangu. Kimsingi Shafi anajua mimi na yeye tulivyo. Ni mtu Shafi. Shafi namfahamu miaka mingi. Miaka mingi. Shafi ni mtu tunasema mpekepeke wa football. Yaani Shafi ni katika wale watu wameanza kunifuatilia mimi nikiwa zamani, labda natangaza huko ananijua. Lakini mtu alikuwa akinifuata anakuuliza hiki. Shafi ana heshima ile ya kihaya ile yenyewe ile anayo. Na alikuwa anampenda, ni mshabiki mkubwa babangu. Yaani Shafi anapenda kujua habari. Kwa hiyo alikuwa anamshabikia sana mzazi wangu. Kwa hiyo ni watu kwa tunaheshimiana. Lakini bahati mbaya sana wakati nilipoanza kazi Simba niliwakuta wao washakuwa ndio wametawala medani ya soka kama waandishi na wachambuzi nguli. Lakini mimi nimeingia nikakuta hawa ni wenzangu na wengine hawa ni junior kwangu. Na tumeendelea kufanya kazi kwa kuheshimiana na walipongeza sana. Shafi ni katika watu wa kwanza waliopiga simu na kufanya interview mimi wa kwanza labda niseme au wa pili baada ya kuteuliwa, kwa sababu ananifahamu kuwa afisa habari wa Simba. Lakini kuna changamoto moja, Shafi huwa anaamini anachokifanya yeye ni sahihi. Na mimi pia nina principle hiyo. Sasa mkishakuwa mafahari wawili hapo lazima mtanoana. Shafi tulikuwa tumefanikiwa kuingia Champions League ya Afrika. Shafi akaandika baada ya ratiba kupangwa makundi kwamba Simba ndio underdog kwenye kundi letu. Was right 110% right. Huwezi kulinganisha Simba na Vita wala Al Ahly. Of course wale Saoura tulikuwa labda kwa sababu tu wanatoka Algeria, lakini ukienda kwenye nani sisi tuko juu yao. Lakini the way alivyoiweka ilinisikitisha. Kwenye interview alisema Simba haiwezi kushinda mechi yoyote katika hili kundi. Hakuna chances za kumfunga Ahly wala Saoura wala Vita. Bahati nzuri mechi ya kwanza hapa Saoura tukampiga 3. Sasa tukaenda Kongo mechi na Vita, naye akaja, tukakutana siku moja kabla ya mechi mazoezini, tukasalimiana, wala haikuwa vita yote, mitandao tu.
Lakini siku ya mechi tukafungwa goli 5. Sasa mimi siwezi pressure ya mpira. Ujanja wangu wote mimi ni dhaifu sana kwenye matokeo. Goli la tatu tulivyofungwa, unajua Kinshasa na mabodaboda kama hapa. Sikuwaaga wale viongozi wenzangu wameenda nao. Nikaifaka nateremka ikawa naenda washroom, nikatoka nje peke yangu. Nikasimamisha bodaboda zile za Kikongo, nikapanda, bahati jina hoteli nalijua, akanipeleka hotelini. Nikafika hotelini, naingia hotelini goli la 5 nawasha TV. Kwa chakula 5 hii hatari. Basi mpira umeisha, niko chumbani naangalia mitandao. Si unajua mitandao tena ya Kitanzania. Namkuta Shafi kamweka kama kibonzo fulani ambacho kinaitania Simba na akikuwa kizuri. Dhihaka ile kwa mchambuzi ingekuwa nikifanya mimi sawa, sababu mimi sio mchambuzi. Mimi ni kiongozi wa klabu ya Yanga. Kwa mchambuzi haikuwa jambo kusema kweli lenye kunivutia. Yaani nikaona huyu Shafi kafanya hivi. Kwanza katuta underdog. Alafu immediately baada ya na yeye yuko Kongo, baada ya mechi anaposti. Nikasema okay bwana, sawa, haina shida. Kaamua. Timu yetu imerudi pale hotelini, mimi nikashuka. Sasa kilichonikera, nimemkuta Shafi yule yule tuta underdog, yule yule aliyosema hatushindi mechi yoyote, yule yule ambaye baada tu ya mechi anatuma kibonzo cha kutudhihaki tukiwa naye wote Kinshasa, anajaribu kufanya interview na wachezaji wangu. Can you imagine Haji anafananaje sehemu kama hizo? Yaani wewe ushatutania, unatucharura, alafu unaenda kufanya interview na wachezaji wangu baada tu ya kuchukua 5.
Si alikuwa yupo kazini.
Ifikiria ule uchungu. No. Huwezi kuwa kazini. Ngoja nikwambie, huwezi kuwa kazini wakati mechi ishaisha, unatutania. Kazini ungetuma tu matokeo ya report. Lakini kututania maana yake wewe ni mshabiki, wewe sio mchambuzi. Unaelewa point yangu? Yaani Zama angekuwa na waandishi alikuwa peke yake, walikuwa wengi wa Azam wa wapi, wametuma tu Simba imefungwa, lakini akatuma kibonzo cha kututania immediately baada ya mechi. Angetuma tu Simba yafungwa 5, it's fine, ni kwetu tumefungwa. Pale nilipata hasira sana. Sasa bora ungetutania alafu ukae pembeni. Unatutania unaenda kufanya interview na wachezaji wangu. Kaka, mimi kusema kweli dada yangu katika mambo na kwa mtata kidogo. Na kwa mtata, bahati mbaya sana alikuwepo na General nani anaitwa, ambaye ni balozi wetu wa Tanzania Kongo, ndio labda kidogo uwepo wake ulifanya ni star. Yaani mimi unajua ni Mswahili, mtoto wa Kariakoo, yani kwamba naweza nikakunja shati yani haina shida. Yaani ukifika mahali, yes, yani haina tabu.
Kwa hiyo ilikuwaje pale ukamfuata?
Yaani nilimfuata bahati nzuri sasa, unajua kwa sababu nilivyomuona sinamuona kama mita 10 hivi. Nilianza kutukana kutokea hapo. Yaani huku na mkao wake viongozi wengine kina Hansbrook, wale maafisa ubalozi wakaingia katikati, ilikuwa tayari wachezaji wenyewe wakaja wakanizuia. Haikuwa nzuri sana, lakini nilitaka aone kwamba how serious we are kwenye mashindano yale, na hatuwezi kuleta utani. Unajua Shafi ni mwandishi mchambuzi pengine bora katika wachambuzi bora wa Tanzania, lakini hana legitimacy ya kuifanyia utani Simba au Yanga ili aendelee kupata moral authority ya kutukosoa.
Okay.
Get my point? Yaani alichokifanya kama angekuwa mtu tu wa kawaida is fine, lakini lile alitukosea, na nadhani alijua kwamba alitukosea, wala alivyomsikia alichosema hakuwa sahihi. Mimi siwezi kumwingilia, sijagomba mwandishi yote, lakini pale alitukosea. Tumefungwa 5 shekhe, dakika moja unatumia kibonzo cha kutania, dakika ya pili ukafanya interview na watu wangu. Hapana, sio haja, siwezi kubali.
Speaking of wazungumzaji, kuna mzungumzaji mwingine mpya kutoka timu ambayo ni wapinzani wenu wakubwa, namzungumzia Antonio Nugaz ambaye sasa hivi pia mnaonekana kwamba mnarushiana sana. Vipi unazungumzaje? Sababu naonaga kwamba mnatupiana maneno ya hapa na pale.
Nuga sipendi sana kuzungumzia issue zao binafsi za Yanga, lakini nadhani wanaweza wakafanya vizuri huko mbele ya safari, waendelee kujifunza. Hata mimi sikuwa siku moja tu sikuwa Haji maarufu. Shida kubwa ya baadhi ya watu wanadhani ukiwa tu msemaji wa Simba au wa Yanga siku ya pili tunakuwa popular. No. Watu wanasoma, wanajua wanachokifanya. Wakifanya kwa ajili yao, sio kushindana na Haji. Yaani usimwangalie Haji. Haji ni dude fulani kubwa hivi, Nimekaa kwenye mpira miaka mingi, kwenye nafasi hii peke yake huu msimu wa 6. Sio kwamba nimenyanyuka tu nimekuwa mkubwa, nimeanza taratibu taratibu mpaka nimekuwa. Wanafanya vizuri, lakini wanaweza wakafanya vizuri zaidi bila kumwangalia anachokifanya Haji.
Unadhani anakuiga?
Huwezi, mimi sigiki. Mimi na art yangu, yani art yangu mimi, yani ndio maana nasemaga only one thing about hauwezi kuiga. Yani mimi si kwa sababu mimi nina vitu vyangu peke yangu. Wewe ukiniiga hiki mimi kesho natokea huko. Kwani wanaiga, lakini mimi nitokea kwingine.
Kwa nini kipindi fulani ulikuwa unasema kwamba ni kama vile asishindane na, yani ushindane na mwalimu wa madrasa, kwa maana ya kwamba yule ni kama mwalimu wa madrasa anavyoongea na nini, au kwamba mpaka waje, yani ni kwamba wale ni kama yani haji mmoja, kuna hiyo kauli yako, haji mmoja hawezi sijui kuwa wale sijui ni watu 10.
Ni kundi la yes, unajua sijui kwa nini wewe hukuteuliwa, kwa sababu Yanga walipoingia kwenye uongozi waliunda kamati ya hamasa, na nilimsikia mwenyekiti wao anasema lazima tuongeze hamasa, na akakiri kwamba hamasa kwenye Simba ni kubwa. Kwa hiyo wao kwa wao wakaona lazima wawe na kamati ya hamasa. Walichukuliwa wasanii wengi, si bahati mbaya wewe kwa nini kuteuliwa, na kwa kushirikiana na maafisa habari wao wawili. Unajua ndio klabu yenye maafisa habari wawili. Sasa na hiyo kamati wote tumeenda kwenye wiki ya wananchi, Yanga wamefanya Jumapili. Imagine ni Jumapili wamefanya, sisi tumefanya Jumanne. Wameanza promotion miezi 4 kabla, hawakupata hata 40,000 people. Na niliwaambia nafanya Jumanne siku ya kazi saa 10 jioni watu 60,000. Sababu mimi najua watu wanataka wasikie nini ili waje mpirani, watu wape hope gani ili watu waje mpirani, watu waambie, yani najua hizo touch nazo.
Na kwa nini ulimfananisha kama mwalimu wa madrasa?
Yani
Yaani nini ambacho ulikiona kwamba huyu sio msanii?
unajua yani unajua kwenye mpira tuna lugha zetu. Hivyo nadhani mimi siwezi kuongea Kiswahili hicho cha kimadarasa. Si ndio kazi yangu nilofanya, najivunia. Lakini huku hatutaki lugha hizo, lugha zile unajua kama unasema tabbat yada abi lahabi wa taba, huku shekhe hakuna, huku tuna lugha nyingine kabisa kwenye football. Lakini sasa uzuri wa Nugaz mnaouona ni mtu ambaye ukimwambia kitu anajua, anaweza asikubali hadharani.
Lakini anajirekebisha.
No, anajirekebisha na kutumia message. Thanks brother. Kusema kweli ana heshima hiyo mara nyingi. Na hata juzi kuna jambo nilifanya era kwenye, kumekuwa na utamaduni ambacho amekifanya kwangu kizuri, kwamba nilifanya era kwenye post fulani ya Instagram, kanitumia bana brother, hiyo ni niliandika digitali ukaandika unaacha GI ile. Akanitumia haraka nikarekebisha. Lakini nimekuwa namwambia mara kadhaa na nimemwambia sio kila swali kwenye interview unajibu. Unaona hapa wewe umenikataa, kwa heshima zote nimekataa kuimba. Yaani sio kila swali unajibu. Principle. Sasa shida kubwa Nugaz, kila swali anataka kujibu. Naambia lazima utanasa. Usilolijua sema sijui. Wala sio dhambi kusema hujui. Kwa hiyo najaribu kwa sababu mimi ningependa naye awe
Kwa hiyo unataka kuniambia Nugaz ni mwanafunzi wako kwa namna moja au nyingine?
of course, kwa sababu Nugaz amenishabikia sana. Katika watu walikuwa wakinishabikia, Nugaz alikuwa hawezi kukaa wiki mbili bila kunitumia message. Atanitumia message hiki, atanitumia hiki, bwana kuna hiki, ataniambia hiki, ananipigia simu. Ni mfuasi wangu, yani na ni katika watu wa kwanza kuanza kunifollow Instagram. Yaani katika followers wangu wa kwanza kabisa. Na Nugaz siku hizi tu maskini ya Mungu, kwa sababu ndio yuko Yanga hawezi kulike. Hakuna, angalia Instagram page yangu, posti za nyuma, labda sasa hivi akazifute baadaye. Hakuna posti ambayo hajawahi kulike. Hajawahi toka nimeanza. Ni mfuasi, yani ni mtu wangu, unajua ni kijana wangu. Na ameoa nyumba ya pili kutoka kwetu, ameoa katika wadogo zangu wa mtaani. Kwa hiyo ni kijana wangu, ana nidhamu. Ni ule tu kaingia Yanga, lakini ukimwangalia ni mtu mwenye nidhamu yake. Lakini kwa sababu yuko Yanga lazima kidogo naye aonyeshe, lakini ni kijana.
Ilikuwaje baba yuko Yanga na umekuwa kwa baba alafu ukajikuta ule ushabiki wa Simba umekuingia kwenye damu kabisa namna hiyo? Yaani kwamba kwa nini? Maana tumezoea mara nyingi mtoto akiwa, I mean baba akiwa Simba unakuta watoto nao naturally wanajikuta wanaenda Simba, akiwa Yanga hali kadhalika. Lakini kwako imekuwa tofauti, baba Yanga mtoto Simba, na ni wapinzani kweli kweli. Imekuwaje imekuwa hivyo yani?
Usimba wewe umeutoa wapi wakati kwenye familia yako?
Marehemu babu yangu mimi mzaa mama, yaani babangu mimi alimuoa mtoto wa mwenyekiti wa Simba.
Mm.
Umenielewa? Yaani wakati babangu anacheza akiwa star, anacheza Yanga, alimuoa mtoto wa mwenyekiti wa Simba ambaye ni babu yangu mimi mzaa mama. Na nilikwambia huko nyuma kwa mimi nimelelewa kwa muda mrefu makuzi yangu na bibi yangu.
Mm.
No way mimi ningekuwa Yanga. Halafu pamoja kwa mimi nimekulia Kariakoo. Kariakoo tuliokulia sisi 99% ya watoto tuliokuwepo wote tulikuwa Simba. Miaka ile ukuwa Yanga unaonekana wewe mshamba. Yaani kwa makuzi ya watoto wetu, utoto wetu.
Mm.
Yanga, yani Yanga unataka timu la watu wakuja hivi. Sisi mentality yetu tuliipata wapi? Inawezekana labda tulikuwa sahihi wakati ule.
Sidhani.
Yes, unajua miaka ile kweli kabisa pale kwetu mtaani uwe Yanga.
Eh.
Yaani wapi utakuwa Yanga? Hakuna Yanga kwa wote. Yanga alikuwa kijana mmoja tu, sasa hivi ni imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Abbas bin Ramadhani.
Mm.
Yule nimekuwa naye makuzi yetu mamoja, nimesoma madarasani kwao Abbasia, rafiki yangu, ndugu yangu, yeye peke yake ndo alikuwa Yanga, peke yake. Tena alikuwa Yanga yule, sasa hivi amekuwa shekhe mkubwa, alikuwa Yanga kupitiliza. Yaani yeye Yanga hasa hakuvaa majezi ile, afu yeye anaenda mpirani mechi yoyote ya Yanga, achagui abagui. Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu angalia, ameleta nusra, amemfanya kuwa kiongozi mkubwa, shekhe mkubwa, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Yule peke yake ndio alikuwa Yanga. Kwa hiyo makuzi yetu sisi wote tulikuwa Simba, wote watoto wote Simba. Na familia yangu asilimia kubwa Simba, ukiacha walocheza, ukiacha babangu mzazi, babangu na babangu mkubwa, asilimia kubwa sisi Simba, si kiumeni si kikeni.
Mm. Na hapa katikati nimesikia, sijui kama ni kweli kwamba umetengana na mkeo, labda ni kweli, na kama ni kweli imekuwaje? Labda hujafikiria kwamba kile ambacho kiliwahi kukukuta wewe kinaweza kikakuta watoto kwa namna moja ama nyingine. Natamani kujua kutoka kwako wewe.
Sio tumetengana, tumeachana. Unajua kuna kutengana na kuachana.
Mm.
Nimeachana na mke wangu. Bahati mbaya mimi huwa sipendi kuzungumzia masuala ya kifamilia. Yaani sipendi sana family matters kuziweka kwenye public. Sitaki ni mke wangu au watoto wangu. Yaani mimi sio aina ya watu wanaovutika na watoto wangu na wapate umaarufu au kumtambulisha sana mke wangu. Yaani nataka kila mtu ajichagulie style yake kama mimi nilivyojichagulia mwenyewe maisha yangu. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuizungumza, lakini tumeachana. Bahati mbaya nyingine ni kwamba unaweza ukawa mwanamume mzungumzaji, kwa hiyo watu wengi wakakuhukumu. Yaani mimi kwa sababu mtundu mtundu hivi unaweza ukanihukumu, sasa lazima atakuwa ndo mkorofi. Lakini Allahu aalam. Ndani ya ndoa tuna mitihani mingi tunaipitia, tunavumilia vitu vingi. Bahati sikuwa na maelewano mazuri na familia yao, kwa kifupi. Chuki kubwa, maneno kila siku hayaishi, kila siku ya Mungu. Nakosa amani kwa furaha. Sikuwa na furaha. Nilikuwa naambia mke wangu sina furaha ya ndoa. Yaani naishi tu kwa sababu sitaki niambie public, lakini na siwezi kusema, sina mtu wa kumwambia. Lakini sina furaha. Sijawahi kufurahia ndoa yangu ya pili. Kipindi kichache sana nilifurahia.
Ambayo sababu sio yeye, sababu ni familia yake.
Yaani mwanzo huwezi kusema sababu alikuwa yeye. Mwanzo alikuwa yeye, alikuwa na mimi 100%, kwa sababu matatizo ya familia yake kwangu hayakuanza leo. Yaani toka kabla tujaoana mpaka tunaoana mpaka tunaishi. Mimi nina kifua kipana sana. Yaani mimi mtu Mungu amenijalia hicho kipawa. Yaani na kitu kifua changu kinaweza kustahimili kitu. Lakini baadaye ikawa sasa na yeye ni sehemu ya tatizo, anaungana na. Na walinisema baada ya ndoa kuvunjika, maneno yalipita mengi mpaka Soudy Brown alikuwa anakuja na makamera yake ananitafuta hapo nje, anaenda kufanya interview huko na jamaa zao, mpaka siku waliondoka wakapata clip walivyobeba vitu. Na huwa akiondoka na yake amefaa kitu cha hatari, anaondoka na kila kitu, hakumbuka kwamba kuna mtoto na nini, unaelewa? Anasema ndo haki hizo za wanawake wanazosema haya. Lakini sasa nakutayarisha mavideo kwenye vipindi vya maudaku na nini na mainterview.
Lakini ni mpango ulikuwa unapangwa. Kwa nini nilikuwa mpango?
Mm.
Immediately baada ya kuachana naye, nadhani sijui hata kama walisubiri eda au vipi, akaolewa yule mwanamke.
Ah, ameshaolewa.
Kwa hiyo mimi nilisema alhamdulillah. Mimi nilisema alhamdulillah. Ni mpango. Na hii kwa watu wao wa seko yao huko walikuwa wanasema Haji mbaya, walijua kumbe Haji hakuwa mbaya. Hawa walikuwa na mpango wao na imedhihiri. Mwenyezi Mungu ujue huwa unafiki anauachia, haufungi fungi. Umeshaelewa? Alidhihirisha kwamba Haji hakuwa mbaya. Sababu kama mimi na wewe tulikuwa tumegombana, baada ya muda tu sasa, si labda ulikuwa na mpango yako bwana, mimi nitajuaje? Mimi ndio maana safari hii siku sita nilipoanza si talaka, nikamwambia yalla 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 yalla. Unataka kitu gani? Chukua chukua, yalla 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 yalla, nikamwambia. Kwa sababu shekhe, haiwezekani kila siku naishi kwa pressure ya familia yako tu hiki, na mimi siwezi kuwa naishi kwenye nyumba na mwanamke alafu namna style ya maisha yangu ni ipangwe kutoka kwenye nyumba nyingine. Hela yangu mimi, maisha nitafutie mimi, alafu lifestyle yapange mtu mwingine. Mimi sio aina mwanamume hivyo, niko kwa hiyo nashukuru nilikuwa sina mke na singeweza. Yaani nilimwambia mama yangu naingilia kesi zote, hii hapana. Imefika mahali ambapo Waarabu wanasema qima. Yaani mtu unafika mahali unavumilia mpaka sikuwahi kuongea. Bahati mbaya sana kwako ndio umekuwa mtu wa kwanza kuambia hilo jambo. Sijawahi kuongea na chombo chochote cha habari, sijaelezea hili. Hii ndio kweli exclusive ambayo nakupa ni kwamba nimeachana naye, niko mwenyewe, watoto wangu na unajua mimi silelewi na mtoto na watoto wangu nalea mwenyewe.
Kwa hiyo watoto umebaki nao wewe.
Yaani sikubali shehe. Mimi mwanamume wa Kiafrika sikubali mtoto wangu akalee mwanamume mwingine baadaye aanze kusema tumemlelea mtoto wake. Wewe unajua watu wa Kiafrika hawa Afrika utakwambia mimi bwana nimemlelea mtoto wake, umaarufu wote mtoto wake namlea mimi. Mimi naweza nikakubali? Shekhe, nalea mwenyewe, natamia mwenyewe mtoto wangu, nao mwenyewe, nacho watakula na mimi hawana, nao mwenyewe. Siruhusu mtoto wangu alelewe na mtu mwingine, na nitatafuta mke bora, mke mwema, mwenye maadili, tutakayoridhiana, nitamuoa bila pressure. Sitaoa kwa sababu fulani ameolewa au fulani. Mwanamke sahihi ambaye ni mwanamke mrembo. Sitaoa mwanamke wa ajabu ajabu. Yes. Yes, yes. Lazima nioe mwanamke. Sifa ya kwanza awe mrembo. Haya mambo mengine tabia nini tutaweka vizuri ndani.
Mtarekebishana.
Lakini lazima awe mrembo ninayemridhia mie. Awe mrembo.
Na umeshampata?
Of course sijampata, ningempata angekuwa tayari yuko ndani, sina. Kwa hiyo sijampata. Na nikimpata nitaoa na sitaoa kitoto. Yaani mimi unajua mimi sina jambo dogo. Nitaoa kwa sherehe kama na mvulana mdogo wa miaka 20. Pambe lile la kweli kweli. Yes. Sasa mimi mtu maarufu hapo naoaje kimya kimya eti nimekaa mimi na shehe wangu fata. Naoa rasmi. Rasmi kabisa kwa mabenbati.
Mabenbati kizamani hiyo. Natamani sana kujua, natamani sana kujua.
Na wewe ndio kwa dada wa harusi, wala usijali.
Eh. Natamani sana kujua ulivyosikia mara ya kwanza mkeo kaolewa. Of course lazima itakuwa ilikushock. Labda ilikuumiza kwa namna yote kwa sababu ni mkeo. Mmekaa muda gani hivi?
Almost 10, 9 years hiyo.
Okay, 9 years ni mingi sana. Mazoea tayari yapo pale hata kama kulikuwa na matatizo katikati. Ulipopata taarifa sasa mke wangu ameolewa, ya kwanza ile ulijisikiaje?
Nilitegemea, ndio maana sikuwa shock.
Mm.
Unapata, unajua sisi unakaa, mimi nakaa Mikocheni, wao wanakaa Magomeni huko. Kwa hiyo lakini mimi ni mkubwa, kwa hiyo napata masikio mengi, unaambiwa hiki, unaambiwa hiki. Kwa hiyo nilishajitegemea kwamba nilishajua. Nilishaambiwa. But nilikuwa niko Spain. Nikawa bwana, una habari za mjini? Zipi? Bwana, mke wako leo anaolewa, kaonekana mahali kenda kuchora piko. Nikaandika neno moja tu, mashallah. Basi hawa wanakuja mpaka kwenye Instagram page yangu. Can you imagine? Kuna shemeji yao mmoja, si wifi yao, yani ananitukana kwenye page yangu, wala si block.
Na anakutokana dhahiri.
Dhahiri kabisa, dhahiri dhahiri matusi.
Mm.
Na mumewe bila shaka atakuwa anaona. Shekhe ananitukana tu.
Simjibu chochote, namuona hayawani tu. Mke nimemwacha. Nyie mmesema mdogo wenu si mwanenu alikuwa hana raha apate. Sasa mmemwacha sasa matusi yani. Ajabu rahman Allah alazim. Manake unajua nilikuwa nahukumiwa, hilo ndio lilikuwa linaniumiza. Wallahi sisemi kwa ubaya sana. Mimi naweza kama binadamu na mapungufu yangu mengi, lakini ni vibaya kujitukuza katika eneo. Mimi niko vizuri ni katika eneo la kulinda, kutunza mwanamke. Najua value ya mwanamke, najua anachokihitaji mwanamke. Sikatai mimi kama kijana, inawezekana labda nina mapungufu yangu. Mimi sio aina ya mwanamume ambaye anaulizwa na mwanamke sio la kula, sio la mavazi. Mimi nina budget. Mwanamke wangu anapata kwa wakati anachokihitaji bila kuomba. Wajibu wangu naujua. Mke wangu si aina ya mwanamke ambaye utaweza ukamkuta ana jambo, ana shida, ana kitu hiki. Wao washazoea familia zetu za Kiswahili hizi. Eba, kuna kitu gani huko? Mimi napataka maisha hayo, unajua. Kwa hiyo walinijengea chuki kwa sababu mimi sitaki cooperate na vitu vya Kiswahili Swahili hivyo. Sendi kwa mtu, siombi yani mimi sendi kwa mtu kweli, zama mimi. Mimi nikikaa kwenye arshi yangu sitoki. Nikitoka ofisini hapa mimi sendi kwa mtu yoyote, mdudu. Hiyo maisha sitaki. Walikuwa wanataka niishi hivyo. Leo siku na sherehe, siku na kitu gani, ni uje Magomeni, panitaka, don't like it. Yaani uwe mtumwa kwenye familia hii. Mimi siishi hivyo na maisha yangu.
Kwa walikuona kama hauna ushirikiano na familia yao, is that why
Ya kwanza walisema hilo la pili. La kwanza walisema mimi ni albino. Hiyo ndio kubwa.
ambao hilo nakumbuka hata wakati wa uzinduzi wa
Yes, lilisemwa. Yes, Kwa hiyo yes, lilikuwa linazungumzwa, lakini baadaye hiyo mwanamke, mimi kusema kweli hilo siwezi kumlaumu.
uliongea na pia mlikuwa kwenye maelewano mazuri na alikuwepo pale.
Lakini pressure ilikuwa kubwa, pressure mbaya zaidi. Sasa hivi kwa mfano hivi ushaolewa, mimi naishi maisha yangu. Bado hebu imagine mmoja ambaye labda wewe umeoa, mimi na wewe tumeoa pamoja nyumba moja, alafu wewe ushiriki kunitukana mimi na kunisema mimi na kunifuata si. Kwa mfano mtoto wangu mdogo tulikuwa sipo, alikuwa kule kwao, nimemwambia achukuliwe aletwe huku, anasema ukataka kumchukua kwa sababu kaolewa. Lini mimi mtoto wangu kisha kukaa kwa mtu mwingine? Nasema sema wananisema, mimi sijibu zama. I have no time, mimi na time nyingine. Yaani mimi sina jibu, wanatuma ma message, wanatuma huko si ma Facebook, watu wananitumia nini kwenye mnaita nini hizo, sijui natumiwa, naangalia na cheka nasema. Lakini ndani ya nafsi mwanamke ajua kwamba yule ni sio mwanamume wa kawaida, yule ni mwanamume katika wanaume.
Na aliyemuoa unamfahamu?
Simjui. Mimi sitaki kujua habari zao. Shekhe, mimi nikishasema hivi sitaki kujua wala sitaki ya nini kujua na Waswahili hawa shekhe. Taka vijitu. Mimi nini kujua na Waswahili hawa shekhe? Mimi maisha yangu naishi mwenyewe, niko na enjoy life.
Kwa hiyo sasa hivi hapa nyumbani unaishi na nani?
Niko na dada wa kazi, walinzi na dereva, period. Mfalme utakiwa kila wakati uishi na watu huko kuzunguka, huyu anakuomba shilingi 10. Mfalme kuna wakati unaishi umetandawaa tu wewe na wasaidizi wako wanakusaidia tu. Sasa siwezi kuishi kila wakati huyu anasema hiki, huyu kakorofisha hiki. Kichwa changu kiko mbali. Watu wangu wasoma shule nzuri, wanakula vizuri, wako vizuri. Nihangaike nini sha?
Na watoto wako kwa mama yako au
Watoto wako kwa mama mpaka pale kwa bibi yao, mpaka pale nitakapokuwa na mke.
kwa bibi yako?
Siwezi kukaa na watoto bado wadogo, wakiwa bachelor, sio taratibu.
Ukiwa bachelor.
Kwa wako kwa bibi yangu, kwa mama yangu, kwa maana bibi yao, nitakapata mke sahihi. Narudia, sio mke tu, mke mrembo. Haya, na unaona mtu anaweza kafikiri hapana, sio fursa ya kuolewa tu, ni fursa ya mwanamke mrembo anayestahili kukaa katika nyumba hii, anayestahili kuolewa na Haji. Na nitachunguza, maanake unajua shida kubwa, baadhi ya familia zinadhani nikioa ndo naoa na familia. Mimi sio familia, ndo ugomvi baadhi ya watu. Mimi naoa mke, sio mke, mama mdogo, dada, shangazi, pana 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 pana. Mimi siishi hivyo. Usisahau from Amsterdam, eh? Kwa hiyo siwezi kuwa na hulka za Kiafrika zile.
Umezaliwa Amsterdam?
Hapana hapana hapana.
I say Haji. Okay, na Nini ambacho cha mwisho unaweza ukashauri general popote kwa mtu yoyote, na kitu gani ambacho ulitamani kuulizwa popote hukuwahi kuulizwa popote pale na unatamani kukiongea?
In fact sina la ambalo sijalisema, mambo mengi nimeyasema, lakini nazo dreams ambazo bahati mbaya sana siwezi kuzitekeleza nyingine kwa mwaka huu. Mwaka huu nilikusudia niache mpira niingie kwenye siasa, nigombee ubunge. Bahati mbaya sana mimi ninapoweza kugombea ni Ilala tu, ndio nilipozaliwa, ndio niliposemwa, ndio niliposoma, ujanja wangu, mazingira yangu, makuzi yangu yametokana na Kariakoo, jimbo la Ilala. Lakini siwezi kugombea pale, mbunge wa jimbo la Ilala ni kama mzee wangu, na sio ni kama, ni mzee wangu, alafu sio mzee wa kawaida tu, Zungu ni rafiki yangu very close.
Zungu.
Yaani unaweza ukawa yule mtu, maana Zungu ni age ya babangu, lakini ni marafiki. Sasa unajua mnaweza mkawa age na babako alafu sio rafiki.
Lakini mka nani
Sio rafiki wa kawaida. Yaani ndio ukiuliza nani rafiki wa Haji, manake kwa watu wa Kariakoo, watu wa mjini watasema Zungu. Ushaelewa, tunatofautiana umri sana, lakini ndio rafiki yangu ambaye ni kwamba ile siku hizi tumeshtighali, lakini ile kwamba jioni lazima tukutane, na najua sasa hivi Zungu atakuwa yuko wapi, na yeye anajua sasa kipindi fulani hapa katikati mambo ya ishtighali, yeye kishakuwa minister, mimi niko Simba huku, yeye ubunge, lakini ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo kiadabu siwezi kwenda kugombea naye, labda kama angekuwa hagombei. Kwa hiyo kiheshima ya umri, ukaribu wangu, watu hapa wanafiki wakashangaa, Haji nasikia nagombea. Nikapigiwa simu na baadhi ya watu, bwana unaweza vipi kugombea na Zungu? Mimi siwezi, mimi nina adabu bwana. Naweza vipi kugombea na Zungu? Yaani hata niweke bunduki siwezi. Yaani nikachukue fomu naenda kushindana na Zungu pale. Hiyo siwezi, adabu hainiruhusu.
hujawaza labda kuingia Kinondoni, kuingia,
Napata ushawishi wa kwenda Kinondoni, lakini nataka kwenda kuachieve nini my sister? Mimi Kinondoni leo ukiniuliza ndio naijua nimezaliwa Dar es Salaam, lakini isijui hivyo.
lakini huijui hivyo.
Ilala leo najua shida za watu wa Ilala, matarajio yao, yaani najua mtaa kwa mtaa. Nikikwambia Kariakoo najua nyumba hii ilikuwa nani alikuwa na pale kwenu kwa kina Mketema, najua nyumba hii ilikuwa kina Mketema, hii anafuata kina Mzenguru, hii anafuata sijui kina nani yule Kilongola. Yaani unaongoza kitu watu wake unawajua. Nikija Kinondoni mtanipa tabu watu wa Kinondoni. Kinondoni nakujua kwenu tu pale. Mtanipa tabu. Kule Tandale sikujui, mimi sijui Uswahilini huko. Sasa mtanipa shida.
Okay.
Kwa hiyo acha tu nisubiri, kama muda utaruhusu, miaka itakuja, mi bado na nguvu, bado kijana, inshallah nitagombea tu.
Nafasi ipo
Lakini nafikiria na nipata pressure nyingine, why nisende kuchukua umea, ukagombea udiwani, baadaye ukawa mea wa Kariakoo, nikagombea udiwani, nikawa kansela wa sorry, mea wa Ilala ndo kwetu, au wa jiji ya Dar es Salaam.
kabisa.
Why watu wananipa hizo pressure?
Na unaweza.
Of course, na ni siasa ni chakula changu.
Na unasema hapa katikati ulipata matatizo, watu walikufitini na nini kwenye CCM.
Yes, nilipata changamoto kubwa, yani siku hii naandikia kitabu. Naandikia kitabu mitihani niliyopata CCM, watu wengi hawaijui hivyo. Kwa hiyo naandikia kitabu nadhani na vitabu kimoja nadhani Mungu akinijalia Januari mwakani nitakiwa nimekizindua kitabu kikubwa chenye page karibu 1600. Maisha yangu, changamoto nilizopita na nini, na hususan za kisiasa. Nilipata mtihani bado kidogo ningeondoa uhai wangu, lakini niliweza kustahimili. Hiyo ndio changamoto kubwa nilopitia.
No.
Nimevuka hapo na kuahidi mpaka June 30 nitafanya decision. Aidha nigombee udiwani ili nigombee umea, sababu siwezi kuwa tu diwani afu nikaa diwani tu diwani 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 hivi nini. Mimi sio diwani tu. Siwezi kuwa diwani tu hivi. Bora nikae Simba. Unajua Simba nao kubwa sana. Kuna wakati najiuliza, hawa wananiambia mimi nikagombee ubunge udiwani, si labda niwe waziri. Sababu kuwa msemaji wa Simba na nilivyoibrand hii nafasi yangu, mbona mimi ni mkubwa sana? Yaani unaenda kugombea ili uwe nini? Alafu na huko nishapata machangamoto, naogopa nisije nikarudi akanikuta tena kwa. Sasa mimi nakuwa mbunge alafu nakaa bungeni, nakuwa mbunge sawa. Okay, next mbunge tu. Simba shekhe ni kubwa, nikisema nchi nasema kuna kidume kimesema. Wakati mwingine mbunge.
Hadi watu wenyewe wa vyama pia wanakusikiliza. Tena sio chama kimoja.
Shehe, mimi kuna wakati nipigia rafiki yangu anambia, bwana unajua wewe unafaa upate hii.
Mkuu wa mkoa si mkuu wa wilaya. Nikamwambia ili iwe nini? Mimi
Simba inakutambulisha Tanzania.
yani Simba, kwa sababu Simba ni kubwa sana. Mkuu wa wilaya zinakuwa ni katika eneo lako hivi, sawa, una madaraka, mwakilishi wa rais, lakini mimi naenda kokote, nasemea kokote. Simba ni dude likubwa all over na wafuasi mpaka Ukerewe. Juzi kuna mtu kanitumia picha kwenye saluni Ukerewe, imeandikwa Dela Boss ABQ. Mkiwa mkuu wa wilaya nitapata hiyo fursa.
Speaking of De La Boss, umezungumzia jina De La Boss nikakumbuka perfume ambayo tulizindua Hayat pale. Watu wanauliza ilikuwaje, hatuzioni sasa hivi, vipi, imeendaje? Lakini pia nakumbuka na foundation ambayo na mimi inabidi nijibu hili swali kwa sababu na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye foundation ya Haji Manara.
I say ndio hizo changamoto za umaarufu na adhabu zake. Perfume ya Dela Boss tulianza vizuri. Siwezi kuzungumza in details kwa sababu kesi iko mahakamani. Mwenzangu niloingia naye, sababu wao waliniomba nitakufanya perfume watumie jina langu na asilimia fulani watapata wao, asilimia fulani nitapata mimi. Baada ya muda wakanigeuka na wakapeleka kesi polisi, yani wakageuka afu wakawahi kwenda kushtaki, lakini bad luck au good luck, polisi baada ya kuchunguza wakaona hakuna criminal, hawezi kushughulikia. Polisi washughulikia criminal. Kwa hiyo wakaambia jambo halionyeshi kuna criminal wala hamna kosa. Kwa hiyo jamaa yule akaenda kufungua kesi kwenye kesi ya madai mahakamani, na ndio inaendelea hivi sasa, kitu ambacho dhidi yangu na mwenzangu yule Beatrice meneja wangu, lakini kitu ambacho sijui kama nikisema hivyo ndio itakuwa naingilia uhuru wa mahakama, lakini na hakika kesi nyepesi na contract na kila kitu.
Dhidi yako.
Yani nimeiona dunia inafanana, ni jambo limenifundisha sana katika kitu cha biashara. Sasa hivi nimekuwa makini sana. Hata jana kulikuwa na kampuni moja imeomba kufanya biashara na mimi ya maji, maji ya kawaida chupa, wauze maji ya Dela Boss watengeneze, yani nishagongwa na nyoka. Kwa hiyo nimwambia exactly what I want katika hilo, sio tu unaambia a, kwa sababu unajua wakati mwingine unafanya vitu, of course katika hili sikuamini, ni nayo contract, lakini ingetokea bahati mbaya ningefanya biashara ya kuaminiana, yani ingeingia matatizo makubwa sana, lakini nilisign contract.
Kuaminiana. Sasa tuhuma zimekujaje wakati umesign na wao ndo wanatumia jina
Yani hapana, nadhani nia yao, hebu kwa sababu labda iko mahakama, lakini si ya, leo nilikuwa nazungumza na bosi wangu Faraji, yani mpaka leo mimi najiuliza wale walikuwa na nia gani? Yani tunakubaliana wewe utanilipa kiasi fulani, sio kiasi, asilimia fulani, tuna sign, alafu unaenda kushtaki unasema mimi nakudai.
na ulikula hela
Hata sumi basi afadhali ningekula hata shilingi.
na mzigo ulikuwa na wewe au
Mzigo sikuwa na, yani hapo ndo cha ajabu, sikuwa na mzigo, sikuwa na sikuhusiki na chochote. Ninachotaka mimi perfume ikishauza nipe asilimia zangu.
asilimia hukupewa na kesi ikaendelea.
Si, yani na kesi Shekhe, Mwenyezi Mungu katika hili, wallahi nasema Mwenyezi Mungu katika hili atanilipia, la, hata kama nikifa familia yangu italipiwa. Dhulma nilofanyiwa ni mbaya sana, mbaya zaidi. Baadhi ya vyombo vya habari vikaingia katika jambo lile, nilidhulumiwa, alafu akawa anaenda kushtaki, anaenda huko mabungeni kwa wabunge ana lobby. Ilibidi nipande mpaka ofisi ya nani, makao makuu ya polisi, nikamwambia ninadhulumiwa mimi hadi leo ndo nadhulumiwa hivi, mtu wa kawaida. Nikaweka contract yangu juu ya meza, wakaulizana mwenyewe, sema wanamdhulumu bwana mtu. Wakaambia haiwezekani, kesi kama unadai wewe kupeleka mahakamani. Shekhe, alafu Muislamu unamdhulumu mwenzio, Muislamu, ya Rabbi, unamdhulumu katika jambo la haki, lakini watu wakawa hawajui, maskini wanasema tu, yaani mimi nimedhulumiwa. Lakini nasema namshukuru kakaangu Albert Msando, ndo wakili wangu, nimempa kwao, analisimamia huko. Kwa hiyo details kesi ilivyo na nini, Albert anaweza kulizungumza kujibu, lakini kiukweli hili jambo hawa na sio, nitazungumza baada ya judgment, na nitazungumza, najua hili jambo behind nani anahusika.
Kujibu zaidi.
Kuna watu behind hapa wa Tanzania, tena wengine viongozi wangu.
Haiwezekani.
Ya Sheikh Mchia, ajabu wewe.
Viongozi kwa maana ya Wasimba.
Yes, I know that.
Unahisi kuna watu ndani ya Simba pia wanachuki na wewe?
Of course.
Why? Wakati ni mtu
Maarufu, wanalia na umaarufu. Haji ni mkubwa sana, wanaona mimi napata umaarufu. Haji apata endorsement kila siku.
Yes, watu wanaumia. Haji ni maarufu sana, watu wanaumia kweli.
Anaumiaje wakati wewe unampeleka mbele yeye na una
Yaani shekhe, mimi hawawazi hilo, ndio nakwambia Watanzania wachache wenye interest na hizi clubs. Yaani mtu fikiria, mimi ndio mwanamume ninayetukanwa zaidi Tanzania kuliko mtu yoyote. Clubs hizi, Yanga akishinda kashfa kwa Haji, Simba ikifungwa matusi na dharau na kashfa na nini kwa Haji, lakini mimi navumilia. Mabaya yote ya Simba mzigo unakuja kwangu. Si Mo kafanya hivi, Mo kafanya hivi, mie ndo nitoke front kwenda kupambana. Lakini kuna watu bado wanaumia
ndani ya Simba,
ndani ya Simba. Maadui wako hawatoki mbali shekhe, na mimi wala wanitishi. Hakuna mtu anaweza mimi ujue sitishi uzuri wake, ndio nawaambia wazi wazi, hamwezi kunitisha. Kitaka natoka tu, mkitaka natoka nakaa pembeni, lakini kutishwa, kudharauliwa, kunyanyapaliwa, hapana. Mimi kwa sababu mimi sijasema nitakaa milele kwenye club. Mimi naitumikia Simba kwa sababu naipenda sana. Yaani ukiacha swala la maslahi, mimi naipenda Simba. Zama mimi napenda Simba. Hebu kabla ya kufanya vipindi mwe mnaenda pale Kariakoo mnauliza watu mliokuwa nao. Yaani mimi ni wazimu na ile klabu.
lakini pia wanakulipa vizuri,
Huwa sipendi kuzungumzia maslahi yangu yanayolipwa au sio kweli, sipendi. Lakini nikwambie tu mimi kwa kiwango kikubwa niko Simba kwa sababu ya mapenzi.
sio malipo.
Lakini vile of course mapenzi, na lazima nishukuru klabu ya Simba vile vile imenipa fursa, connection. Sasa hiyo watu wengine wanadhani ni kitu kibaya. Hivi mimi kwa mfano, kwa kazi ninayofanya, makampuni yakataka kufanya kazi na mimi za binafsi, kuna ubaya? Si ndio ufahari wa Simba?
Hakuna kabisa.
Kuna siku kuna mtandao mmoja wa CAF ulinisifu kweli kwamba mimi ni katika watu ambao wakasema wanaofanya marketing kubwa mpira, genius waliniita, si genius influencer, kitu kama hivyo. Wanatumiana ile message ikachomoka, bahati mbaya ikanifikia. Unajua ile mtu unamtumia fulani, alafu bahati mbaya kwa ile chuki nazidi unamsendia yule mtu.
Mm.
Nikaiangalia na mimi nikaona huyu ataona afu ataidelete, kwa na mimi nika forward ile mahali kwangu nimeiweka na nondo kama mia.
Mm.
Lakini hawa watu mimi kwa mfano, kuna wakati nilikamatwa kwenye issue ya Mo. Mo alitekwa.
Nakumbuka.
Hebu wewe fikiri, siku nikija kuambia Watanzania mchezo mzima ulivyoandaliwa mimi kukamatwa, watu watakufa. Hii nchi ajabu hii. Na mimi siwezi kumwambia mtu wa kawaida.
Na
Labda siku nimwambie rais. Yaani waone nchi yetu ina vitu vingi vya ajabu ajabu.
kwa hiyo ulikamatwa kama muhusika ambao ulisababisha Mo kutekwa.
Eti Mo Sheikh, alafu sasa yaani mchezo tuliandaliwa, watu walikaa kikundi fulani hivi wakakiseti. Polisi wakaja tena wakuja kunichukua kibabe kweli polisi. Mbele ya familia yangu, watoto pa mabunduki wameingia na mabunduki, machine gun. Watu wangu wametaharuki, familia imetaharuki. Mama yangu kataka kuanguka pressure. Mimi nitahusika vipi na kutekwa kwa Mo? Lakini niliwekwa ndani siku tatu. Kosa nilolifanya halijui. Nauliza polisi, anambia nimefanya nini? Wallahi hakuniambia. Niambieni tu wai kitu kimoja tu, labda niko connect, yani nionyesheni connection yangu na hii kesi walau moja.
Haipo.
Kama kusema mimi nilisema naomba na hivyo, mimi unajua uzuri sifuti vitu Instagram na nina maana yangu. Nilisema hivi kwenye press pale hoteli pale ile inaitwa nini? College. Wana Simba na Watanzania, kiongozi wetu tumepata taarifa ametekwa, na waomba mtulizane na muiachie polisi ifanye kazi yake. Period. Sikuongeza wala kupunguza.
Ukiwa kama msemaji.
Sheikh kama msemaji. Lakini baada ya masaa 6 nikaja nikawekwa ndani 3 days. Kitu mpaka leo kinanichoma na ninawajua walioshiriki katika hilo jambo. Na nakaa nao, nakunywa nao chai, nacheka, sema alhamdulillah. Ndio wangu mimi na kifua kipana, hiki sio kifua cha kawaida. Hiki ni kifua kweli cha Simba. Nastahimili, nakaa nayo. Lakini iko siku nitayaanika. Sababu dhalimu unaendelea bado. Udhalimu dhidi yangu unaendelea. Na unajua afadhali tungekuwa tunagombea bibi, tunagombea umaarufu, tutaweza wapi jamani? Hili dude limezaliwa liwe hivyo tu, utalishindana aje? Yaani Mungu anaye, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab.
Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu hakika yake anamruzuku anayemtaka bila hesabu. Hakuna maneno mengine zaidi ya hayo. Wewe hata ufanye nini, kama Mungu kaandika apewe huyu, utazunguka. Utaniweza shaka. Kesho na kesho kutwa naweza nikachukua mpaka Madrid nikawa msemaji wao. Utaenda kwa Madrid huyu afai. Maana mimi zishakuja attempt 5 za kuniondoa Simba.
Speaking of that, Madrid umezungumzia hapo.
5.
Wakati naongea na Shafii alizungumza kitu kimoja, nataka nisikie maoni yako kwamba nilimzungumzia unazungumziaje kuhusiana na swala la usemaji kwa Tanzania. Akaniuliza ushawahi kumsikia msemaji wa Manchester United au wa Liverpool kwamba wenzetu hawana mambo ya msemaji, au umeshawahi kusikia msemaji ni mkubwa kuliko mchezaji? Umenielewa? Hapa kwetu msemaji ni star kuliko wachezaji. Msemaji ana followers wengi kuliko wachezaji.
Sio msemaji, sema Haji ni star. Sasa msemaji star ni nini?
Aya, sawa sawa. Basi Haji Manara ni mkubwa kuliko wachezaji. Wewe unaizungumziaje hiyo kwako?
Mimi sitegemei kwamba kwanza watu wengi wanifurahie. Kama nilivyokuambia, nilipokaa muda mrefu nje ya mpira, niliporudi niliwakuta baadhi ya watu kwenye mpira huu washakuwa wakubwa. Wanahisi labda nimewazidi ukubwa kwenye mpira, nimewazidi umaarufu. Nahisi labda ndo majawabu naweza nikasema hivi. Kwa mfano, kwa mimi nijizuie, mimi nimwambie Madrid na nyinyi kuweni na msemaji kwa sababu tu hawana. Look, kila taasisi na kila nchi na mfumo wake. Usemaji wa vilabu vya mpira ni agizo la FIFA kwa Tanzania kwamba vilabu vyote viwe na wasemaji, viwe na watu wa marketing, viwe na wahasibu proper professional, viwe na makatibu wa kuajiriwa kwa maana ma CEO. TFF ilizingatia kwenye azimio la Bagamoyo, wakaamuliwa klabu zote za ligi kuu na ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo hawa sio mimi, sio msemaji wa kwanza Tanzania. Kinachotofautisha mimi na wasemaji wengine waliokuwepo huko kabla yangu, mimi nilivyokuja nikaufanya usemaji kwa ni kitu special, sio kitu rahisi rahisi. Msemaji ni una value kubwa. Msemaji ukisema unatakiwa kweli jambo limesemwa. Nikatengeneza utaratibu maalum ukanipandisha hadhi na ukaipandisha hadhi klabu yangu. Sasa ubaya uko wapi useme kama Madrid hawana wasemaji? Sasa mimi niwaambie Madrid na nyinyi kuna msemaji kama Haji? Sio Madrid hawana, wanaye msemaji, lakini wana utaratibu wao, labda hawamwiti kwa jina hilo. Kwa mfano juzi nilikuwepo Spain au Holland, wana maafisa habari wanaita media officer, wengine public relation officer. Kila club hawamwiti labda kwa jina spokesman. Lakini hawa wote hawa wasemaji hawa hawajajipambanua. Mimi nimejipambanua binafsi na nimeiweka juu klabu yangu. Wewe kina Shafa wanavyosema hivyo, hiyo ni uoga wao tu. Okay, mimi nitaondoka kwenye mpira. Haya, akija usemaji ndio utaisha. Maana hata mimi nikiondoka, the issue hapa ni usemaji au the issue ni Haji? Msemaji star na maarufu wanayemzungumza hawaweki clear ni Haji, Haji ndio maarufu, Haji ndio star. Wasemaji wengine wote wanasemea chooni tu, kila mtu anasemea chooni huku, mwingine chooni, mwingine huku, lakini mimi nikisema ni star. Sasa hilo linawapa tabu baadhi ya watu, wanaumia. Wasiumie, mimi nitaondoka kwenye mpira, nitakaa pembeni, nitawaachia niliyofanya kwenye mpira, kila mtu anayaona.
Na tukiangalia kwenye wachezaji, wachezaji ni watu ambao hawana makazi maalum. Na hata hapa Tanzania tunaona hivyo, kuna watu ambao walikuwa Yanga leo wako Simba, walikuwa Simba wako Yanga. Wewe ni msemaji wa klabu kubwa ya Simba, labda leo likitangazwa dau kubwa ambalo halijawahi kutokea, likasema kwamba unatakiwa sasa utoke labda Simba uende kwenda kama ni Yanga au timu yoyote, sana sana Yanga, labda hicho ni kitu ambacho unaweza ukakifanya.
Sio Yanga, siwezi kufanya kazi nyingine ya usemaji kwenye klabu nyingine zaidi ya Simba. Hakuna value yani sina value ya pesa kwenye jambo hilo. Yani hatuna value, yani hakuna value. Mimi sithaminishwi na pesa. Sababu mimi kwanza sitarajii siku moja nitakuwa tajiri sana, ila mimi natarajia siku moja nitakuwa mtu mkubwa sana, lakini sio tajiri. Mtu mkubwa au maarufu sana kuliko hata sasa hivi. Kwa hiyo mimi siamini katika hela, sio misingi yangu hela. Hela mimi inanitosha kutumia kununua jinsi mpya, kutafuta simu iPhone 11, inanitosha. Sitaji hela nyingi mimi za kupata wazimu. Kwa sababu dau gani itakokuwa? Sababu hawezi kukulipa milioni 500 kwa mwezi. Wakikupa hela nyingi ndio wanataka kukulazima wewe uende Yanga. Watakupa kwa mimi labda ndio watasema bana una tumchukue kwa kila hali. Dola 20,000 kwa mwezi. Sasa mimi nathaminishwa dola 20,000, utu wangu kwa dola 20,000. Hakuna value. Siwezi kwenda Yanga na siwezi kufanya kazi klabu yoyote ya mpira. Kwanza mimi Yanga siipendi, hilo la kwanza. Na siwezi kufanya kazi klabu nyingine yoyote ya mpira. Nikimaliza Maisha yangu Simba basi fashion nyingine na mambo mengi ya kufanya. Yaani mimi nina vitu vingi, yaani mimi mwenyewe ni taasisi, yani kama mimi mwenyewe kama hizo klabu, yaani na uwezo tu wa kufanya mambo makubwa tu na
Kuna mtu hapa ameandika anasema Haji anajivuna sana kwenye Instagram. Nasoma maswali ya Instagram sasa tumalize. Kwa nini anajivuna? Mwingine akaandika kabila gani huyo?
Ni kweli. Unajua mimi sio kujivuna, mimi najijua cheo changu. Najijua wale waimba taarabu wa Kizanzibari wasema ukijijua cheo chako utaonekana kama unajivuna. Yaani nilivyo niko hivyo kwamba mimi sijivuni. Yaani kwa mfano najivuna nini? Sisemi uongo. Kwamba ni kweli mimi msemaji mkubwa, kwani niseme uongo? Sema vipi hao watu? Waambie sasa niseme nini? Haka basi mimi sio msemaji mkubwa. Haya ndio wao wanafaidika.
Okay, kuna mwingine anakuambia unachukuliaje swala la kupunguza wachezaji wa kigeni? Nafikiri wengine ni mpira mpira, mwingine ataoa lini kaka Manara, mwingine nafikiri umeshajibu. Huyu mwingine ni utani tu. Yeah, nadhani maswali ni hayo. Kuna mwingine anasema, kuna mwingine amemzungumzia babako kwamba mbona humsaidii babako ili hapa yupo tu mtaani. Sasa sijaelewa anamaanisha nini, labda wewe ndo unaweza ukaongea zaidi.
Kwani mfanye nini? Niendelee Simba? Babangu anakaa kwake. Mtu mzima unamsaidiaje? Unampa msingi hawezi. Namsaidia kama mzazi wangu, ule mzazi wangu lazima nimsaidie sana tena.
Kabisa.
Siwezi, uwezi. Unajua Waswahili walivyo wanataka details. Siwezi mimi shekhe, ninachompa babangu mimi Mswahili ajue.
Ni siri yako.
Yaani hiyo siwezi. Washamwona babangu aenda kuomba? Ha? Vipi bwana? Unajua tunayo shida moja, mitandao ya kijamii ya Tanzania. Mimi Zama, kimsingi mimi sio mtu kama hata wa Zambana Haji una nini majivuno. Wallahi wewe Zama unaifahamu. Mimi ninavyoishi mitandao ya kijamii, ninavyoweka vitu kwenye interview, ninamaanisha kitu kingine na nilivyo.
Na huko nyuma ni vingine.
Yaani watu wasionijua, mimi sio katika siishi hivyo, sio mtu wa kujivuna, sio mtu. Lakini inabidi nifanye hivi kwa sababu huo ndio ukubwa wangu no ulopopelekwa identity.
Identity.
Lakini in reality hamna mtu ambaye mimi nachanganyika na kila mtu. Mtu mjivuni hachanganyiki na kila mtu. Mtu mjivuni haongei na watu. Mimi naongea mpaka natoka hapa nakaa na walinzi wangu, napiga story, nafuturu nao. Utapata wapi mtu? Lakini mimi niko down to earth, nacheka na kila mtu, naingiliana na kila mtu. Shida hawa wanavyoniona kwenye mitandao ya kijamii wanadhani Haji ndio yuko hivyo. Chaweka hivi, najua target hii ni pale, peleka pale pale na napatia. Uzuri wake mimi nikiweka napatia, nikiweka hivi chuma na box.
Mwisho kabisa tukiwa tunafunga leo, nikitaka kumkwaza Haji mpaka asiongee na mimi, nifanyie nini?
Uniulie mamangu, lakini hamna kosa ambalo mimi sisamehe. Wallahi. Yaani mimi ukinitolea roho mama yangu hapo, mimi mama yangu tu. Yaani mimi mama yangu. Kwa hiyo nenda pale kamnyonge mama yangu mzazi afe au mtilie sumu afe. Lakini mengine yote nitakusamehe. Nifanyie kila aina ubaya, kama utasema nimekukosea basi alhamdulillah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
Kwa kusamehe.
Na sisi tumeambiwa tutasamehewa makosa yetu. Kwa na mimi hilo ndio jambo, kitu ambacho kinaweza kanikwaza ni hilo, lakini mengine yote binadamu utakayofanya mimi nahisi hamna kubwa ambalo utakaolifanya.
Kikubwa kipi kwa faida ya mtu ambaye afahamu ambacho mamako alisimama na wewe kiasi kwamba fine, mama, kila mama anampenda mtoto, lakini kuna ile connection na jambo kubwa ambalo unaona kabisa ili mama alisimama na mimi na thamani yake inazidi kadri ambavyo
Mama yangu ameteseka sana na mimi wakati wa matatizo yangu yaliyoko CCM, aliyoko mpaka ndani.
Mm.
Mama yangu, lile jambo liliongeza sana sharafu ya mzazi kwa mtoto. Yaani kama ulivyosema kila mama huwa anasimama na mwanae, lakini mzazi anayekubali basi mimi niwe mtu mzima na bado sio kwamba ikitoka pale anasimama na wewe kokote mamangu, yani jambo matatizo. Unajua mimi mamangu, yani sio wale wazazi mtoto wake akipata mitihani, yani mimi nikipata mitihani yeye ndio hapo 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 mpaka liishe na wewe. Ukipata changamoto yoyote sasa, Yangu amejenga hiyo utukufu, hakuna mwanadamu mwingine, hakuna, hakuna, nakwambia hakuna, hakuna yoyote anaweza kusimama na matatizo niliyokuwa ninapata mimi zaidi ya mama yangu mzazi. Hakuna hata mmoja anasimama kibillahi. Nimeumwa mimi matatizo ya macho, mama yangu amesimama na mimi mwanzo mwisho.
Ambao macho yalifanyaje?
Yaani kwa nimeamka tu asubuhi sioni
Kabisa huoni.
kabisa kabisa.
Ilikuwa mwaka gani?
Miaka 4 nyuma tu nilikuwa tayari niko Simba
Huoni kabisa.
kabisa. Kwa hiyo familia yangu tumepata hela nyingi. Ndio ile ambayo Yanga yule DC wa wapi sio alisema kwamba Yanga walimchangia, ndio maana nirudisha zile pesa. Sababu shekhe, Yanga walikaa kwenye kigrupu chao cha WhatsApp, sababu na mtani wetu mwana Simba, mwana Simba, habari wa Simba, na sisi tupeleke mchango wetu. Sikuwaomba, wakaleta milioni 1. Mimi nimetibiwa dola 25,000. Dola 25,000 kurudisha uhai wa macho hayo ni zaidi ya milioni 50. Jerry Muro na wenzie kwenye grupu lao la WhatsApp wakati mchango milioni 1, akasema kwamba nimemtibia hadi ile alinikera sana. Yaani nilikera, nilimfyatua na nilimwahidi akirudia, sababu niliogopa watu wakubwa serikalini wanipigia simu, Haji mkuu wa wilaya usijibu, si nikasema basi. Lakini tena nikamuona tena naendelea endelea kwenye viredio radio, nikaandika nikamtumia message mwenyewe, na siri yako 1 2 3, ukirudia naiweka hadharani. Hatarudia mpaka anakufa kunisema. Yaani hiyo si hatarudia mpaka anakufa.
Na ni siri kubwa.
Si arudie, si nishamwambia kama tatu, arudie tu. Mimi nadhani mimi kuna wakati tena nikisema ndio liwalo na liwe namuogopaga mtu. Yaani hiyo sijali cha mwadhini wala la mnadi swala. Yaani nimwambia si kwa sababu shekhe unaweza ukafanya utani, lakini mimi kuumwa kwangu na kuwa kwa utani. Huwezi kunitania kwenye tiba. Alafu unasema umenitibia.
Hiyo milioni ulirudi.
Nilirudisha. Nilikuwa sikutaka kurudisha sababu nikisharudia mara kwanza, ya pili, ya tatu, watu wa Simba wale washabiki tu wakakasirika, wakaniletea milioni bwana ipeleka. Nikasema jamani, si ungwana. Nikaipeleka klabuni. Wale klabu wakawazee wakaniomba ifai bwana, nikasema hata roho haisi. Kile kitu kisha kina nimemtumia yeye. Sasa yeye sijui kama kisharudishia magrupu yake ya WhatsApp. Shekhe, unajua kuna vitu vinakera. Natibiwa kwa zaidi ya dola 25,000.
Na ulitibiwa Tanzania au wapi?
Sio Tanzania, sio Tanzania, India.
Na ulikaa muda gani?
Zaidi ya mwezi. Anazungumzia milioni 1. Ilinikera sana. Milioni 1, bilioni 1 si ubwabwa tu unaokula mimi na watoto wangu siku mbili. Nikamwambia vipi? Kwa hiari kaita mwenyewe, sikumuomba. Nimemtibia macho. Akasema ebo. Kisa nikuogope wewe DC. Nini DC? Uwe mkuu wa mkoa ukisema vile nakufyatua. Sio DC, mkuu wa mkoa. Ukisema vile sikuachi. Mimi naogopa DC. Haji.
Katika huo utani ambao mnataniana, kuna utani ambao mara nyingine unakugusa kweli na unakuingia, mbali na kwamba ni utani ambao
Hapana, mimi hainigusi mimi, isipokuwa inawagusa wale wengine. Kwa mfano mtu unapotaniana habari ya mpira ukataja ule zeruzeru, si ni ile sio utani. Ile unawadhalilisha wale watu. Mimi ukiniambia zeruzeru, sawa unaweza kama zeruzeru, mimi nafanana na wewe sio kwa zeruzeru. Unapozidi kwa hela, elimu, maarufu, wewe na weusi wako kaa lami, utaniweza mimi?
sasa leo unataka sisi.
Kwa hiyo mimi sasa ndio mimi wale mtu akiniita zeruzeru hata sikasiriki. Kwa sababu anayesema utakuta kula hajala wakati huo. Lakini nawafikiria wale watu wengine wanajisikiaje?
Ambao ni wana hali kama hiyo, hawajazoea hayo mambo.
Wana hali kama yes. Yes, hiyo kusema kweli ile inanikwaza. Katika kitu kinanikwaza nawafikiria wale watu wengine. Sijifikirii mimi kwa sababu mimi yule mwenye akili timamu hawezi kuniambia. Kwa hiyo atakayekuwa anasema atakuwa kwanza ana njaa, anakuwa hajala wakati ule, anakuwa mwenyewe anapokula, anapolala haijulikani. Kwa hiyo naangalia itakuwa dhiki tu. Unajua dhiki, hajala na shida. Asi namwangalia sema alhamdulillah rabbil alamin basi. Lakini hainikeri sana.
Una mpango gani na watu wa namna yako? Kwa sababu kama hivyo ina maana ni unyanyapaa kwa baadhi ya watu upo. Na nakumbuka hata historia yako ya kuoa ambayo imekupa tabu kwamba walikukataa kwa sababu wewe uko hivyo ambavyo ulivyo, lakini mkeo akasimama na wewe kwa kipindi hicho kabla hamjaachana. Sasa ina maana kuna watu bado hawakubali hili swala na wanalifanyia unyanyapaa. Kwako unaizungumziaje na una mpango gani na watu wengine ambao wako kwenye hali ya namna yako?
Mimi kwanza nataka kwenye awareness. Taasisi yangu ya Haji Manara Foundation nataka kujikita kwenye awareness. Kwanza sio issue ya, unajua watu wengi wanadhani foundation kazi yake ni kutoa hela na kutoa misaada kama mafuta kama paa. Mimi nadhani kitu kikubwa ni awareness, na kila wakati narudia kwa awareness kwa maalbino wenyewe, lakini awareness kwa sio kwa maalbino. Sababu mimi siamini kwamba albino ni mlemavu.
Wanaita walemavu wa ngozi. Hapana, sio kweli, hakuna Kiswahili hicho. Albino ni albino, tafsiri ya wazungu, tafsiri ya Waarabu, ni sisi ndio tumeweka tafsiri ya mlemavu wa ngozi. Albino sio katika jamii ya walemavu. Kwanza tuelewane hapo. Ni tu wamekosa kinga fulani ambazo zimefanya yawe albino, lakini sio mlemavu wa ngozi. Hata siku moja inakatalika. Kwanza tukielewana hapo, alafu la pili, watu wetu wapate uelewa. Tofauti ya albino na soko albino ni rangi na uoni wa macho. Albino anakosa uwezo mkubwa wa kuona kuliko mtu asiyekuwa albino, na tofauti ni rangi ya ngozi. Takiwa watu wetu wajue hilo, akili yao, uwezo wao mwingine wote wa kibiolojia, kila kitu wako sahihi, wote wako sawa. Alafu albino wenyewe wanatakiwa wajue wao hawatakiwi wajinyanyapaa, kwa sababu kabla mtu kuruhusu kunyanyapaa, wewe mwenyewe unaweza ukajinyanyapaa ukajiona dhaifu.
Ni kweli.
Na ndio hii kitu kinachowapa tabu baadhi ya watu juu yangu. Yaani mimi wanaona jamaa albino afu anadai. Sasa mimi mwenyewe kwanza mimi niko tayari kukunyanyapaa wewe kuliko unyanyapae mimi. Unaanzaje? Kwa hiyo fursa nakupaje mpaka unyanyapae? Hiyo fursa unaitaka mwenyewe. Wakati mwingine unatoa fursa kujiona wewe dhaifu, uombe, ufanye nani kawaambia? Kwa sababu umezaliwa albino, au kwa sababu una mguu, au kwa sababu una mkono. Usikubali. Unajinyanyapaa kabla mtu wa kawaida hajakunyanyapaa. Lakini kubwa, Watanzania ni washamba wengi wao. Eti mtu aliwahi kuuliwa kwa sababu huyu albino akatwa kiganja. Tanzania tu. Ndio mimi nakana sio shamba sana Tanzania. Yaani mtu anakatwa mkono, anakatwa eti ana upara, anauawa. Ushamba ushamba tu. Watu malimbukeni sana hapa. Mimi sijawahi kusafiri. Mimi nimesafiri duniani hapa nchi nyingi sana. Nyingi, nyingi, nyingi. Zama hakuna nchi yoyote, yoyote narudia, niliwahi kwenda alafu mtu akaninyanyapaa kwa sababu ya albinism. Hakuna. Ila Tanzania tu mtu anaweza akapita barabarani albino bila sababu. Zero zero, only Tanzania. Na sasa hata Kenya hapa jirani tu, wala usiende mbali. Uganda, Kongo, sio nchi tunasema mabwege wale wa Kongo, mabwege tunaona sema mabwege. Kongo mimi naenda, shaenda zaidi ya mara tatu. Unapita hamna mtu anakuuliza.
Kila mtu na mambo yake.
Yaani wala hata kukuita. Hapa upwetu tuna gari unaweza ukashusha kioo. Albino, zero zero, only Tanzania. Nimeenda Arabuni, nimeishi Arabuni, sio nimeenda, sijaifanya hivyo. Ulaya, Amerika, mimi sijaenda katika nchi kubwa maarufu sina Brazil tu. Lakini nchi zote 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 kubwa nimeenda zote. Kuanzia kubwa mpaka Guinea nimekwenda. Mpaka mimi nimeenda nchi inaitwa mpaka Burkina Faso. Tena timu ya taifa. Sio Burkina Faso kuna Tanzania wengi hawajui. Ouagadougou. Hawafanyi ubwage huo. Lakini Tanzania unaweza ukapita tu hivi. Mtu akasema, wewe vipi albino? Bila sababu yote. Sasa ni kwa sababu nini? Ushamba. Mimi nikiwaambia watu wakubali Tanzania 90% washamba. Ushamba tu. Yaani watu wa Tanzania wengi ni washamba, hawataki kukubali. Unawezaje mtu ukamwita tu? Nimekupa mfano jamani, mimi nimezunguka nchi hizi nyingi sijawahi.
Nakwambiaga sana hayo maneno.
Eti mtu akwambia albino bila sababu. Lakini Tanzania tu. Kwa hiyo sisi tunasema sisi tunajiona wenyewe wajanja. Unajua Tanzania wengi tunajua sisi tunajua elections. Tujui chote ushamba tu, asilimia kubwa mijitu mibwege, mishamba, fau diwani. Unajua Tanzania ndio nchi watu, ngoja nikwambie, mimi labda sio kama na wachama. Lakini huo ukweli. Hivi unajua Tanzania hata katika maeneo ya kuvaa, Tanzania tumezidiwa na nchi zote hizi. Wewe angalia mijitu yetu inavyovaa huko mtaani. Tukuta jitu umevaa suruali imetoboka huku, kiatu kimekaa huku. Hauwezi kuta nchi nyingine hivyo. Huwezi. Sababu huwezi. Yaani huwezi mtu akapita. Yaani hapa angalau wakina mama wanajitahidi. Niseme ukweli kabisa, wanawake wa Tanzania wanajitahidi. Lakini hapo tutamta mwanamume anatoka asubuhi hajapiga mswaki, hajaoga, haja liko barabarani. Udada deki.
I say, Manara umenifurahisha sana leo.
Ama
Anyways, mi nikushukuru sana kakangu. Always nafurahi kuongea na wewe. Na nashukuru sana kwa exclusive na vingi ambavyo tumeweza kuongea siku hii ya leo.
nataka kuanzisha, nadhani wiki mbili chache, yani wiki chache zijazo nitazindua YouTube channel yangu, lakini nitakuwa na vipindi vya kwenye TV na vitazungumzia football kwa sababu ndio kitu ambacho kimeniintroduce, lakini na maisha kwa ujumla. Nitakuwa na vitu kama hivyo ulivyokuwa unafanya wewe, exclusive interview na watu tofauti tofauti, lakini na mimi zama Mungu ametujalia wengine tuna kumbukumbu ya vitu vingi vya zamani. Nataka niwe na kipindi naelezea matukio makubwa ya kizamani ya kifootball yaliyopata kutokea duniani na Tanzania kwa ujumla.
Na itatambulika kwa jina lao.
Football Battle na kingine nakifikiria Haji Manara Hour, tafikiria yani bado na
Sawa sawa, shukrani sana and all the best.
Thanks.
Nikushukuru sana wewe ambaye tulikuwa wote mwanzo mpaka sasa ambapo ndio tumefikia mwisho wa interview yetu siku hii ya leo na Haji Manara. Umeweza kujua mengi sana, sina la kuongeza lolote katika yale ambayo ameongea mpaka wiki ijayo tena. Mimi naitwa ZamaradiMketema, endelea kusubscribe channel yetu at ZamaradiTv na vile vile follow page zetu ZamaradiTV na page yangu binafsi ZamaradiMketema. Mpaka wiki ijayo, utazamaji mzuri wa vinginevyo. Chao.